Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu jamaa na marafiki, karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya sala ya kanisa la saa 11. Leo tutakuwa na mwendelezo wa masomo yetu, somo namba 66B. Tulikwisha kutanguliza A, linalo kichwa linachosema onyo na kukataliwa kwake mwaka 1950. Mwenyekiti wenu leo ni mimi Joseph Erasto na tutakuwa na Pastor Paul Tula kama ilivyo ada. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu la leo, nikukaribishe uchukue daftari lako, chukue Biblia yako, chukua kalamu, upate kuandika yale mambo yote ya msingi ambayo unaona kwamba na wewe unahitajika kupitia ukiwa umetulia. Kwa ajili ya mwendelezo pia wa somo, nimkaribishe Paul Tula tukabidhi mbele za Mungu na kisha tupate kuendelea na somo.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako saa hii ya jioni tukilitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Somo namba 66b, onyo na kukataliwa kwake, ambalo lilitoka mwaka 1950.
Kwake.
Mwenyekiti wangu, naomba ulisome fungu la maandiko katika kitabu cha Wakolosai 1:27.
Wakolosai 1:27, maandiko matakatifu ya Biblia yanasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Jana tuliangalia kwamba haki ya Kristo ndiyo haki ya Mungu, na haki ya Mungu inapatikana kwa kutii amri zake zote, kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ndio. Na maana ya Kristo.
Maana yake Waislamu, makanisa yote ya Kiprotestanti yaliyoasi, Wakatoliki hawajui haki ya Mungu.
Mungu.
Sasa leo tunaendelea na sehemu ya pili. Sehemu ya pili ya ujumbe wa mwaka 1888, asili ya ubinadamu ya Kristo.
Ndio.
Asili ya ubinadamu ya Kristo. Sasa hivi hata kanisa la SDA kwenye mtihani huu limeanguka. Mwaka 1888 lilikuwa halijaanguka, japokuwa ndio lilikuwa linaendelea kuanguka. Sehemu ya pili ya ujumbe wa mwaka 1888 ilikuwa ni asili ya Kristo iliyochukuliwa wakati akiwa katika mwili. Kwa nini ni muhimu sana basi Mkristo afahamu ukweli juu ya jambo hili? Kwa sababu kama Mkristo akiamini fundisho la kweli la ujumbe wa mwaka 1888 juu ya asili ya Kristo iliyochukuliwa wakati akiwa katika mwili, kwamba Kristo alitoa juu yake mwenyewe asili yetu ya dhambi iliyoanguka kama tulio nayo, basi Kristo huwa kielelezo cha Mkristo katika Mtii, kwamba Kristo alichukua hali yangu.
Amina.
Shida ni pale tunapomweka Kristo mbali na sisi, kwamba hakupitia shida tulizo nazo, basi hapo ndio tunajihalalishia kutenda dhambi.
Dhambi.
Kama tukiamini dhana ya makosa inayofundishwa na Babeli ya kisasa na theolojia mpya ya kanisa la sasa la Waadventista wa Sabato kwamba Kristo alitoa juu yake mwenyewe asili ya Adamu kabla ya kuanguka, Tunasema pre-lapsarian. Yaani pre-lapsarian maana yake ni makosa kwamba Kristo alichukua hali ya Adamu kabla ya kuanguka.
Kuanguka.
Kwa hiyo yeye asingeweza kutenda, au ndio maana hakutenda dhambi.
Dhambi.
Anasema yani hapo tunakosea. Basi Kristo huwa mbadala tu wa Mkristo. Na hitimisho ni kwamba haiwezekani kwa Mkristo kushinda dhambi katika maisha haya. Uzoefu wa maisha na kubadilisha kwa Henoki, Eliya na watakatifu 144 unapuuzwa kabisa. Kwa mfano, ndiyo maana wanakuambia eti 144,000 watakatifu 144,000 is just a symbolic number. Ni namba nini? Wakilishi.
Kiwakilishi.
Kwa sababu wanashindwa kuelewa kwamba watakatifu 144,000 wakiwa hapa hapa duniani wanafikia hali ya kutotenda dhambi. Habari za Henoki, Eliya kwamba walifikia kiwango cha kutotenda dhambi, ndio maana wakahamishwa kutoka hapa duniani. Wanaona hakiwezekani. Kwa nini huu msimamo wa kabla ya kuanguka, yani prelapsarian, huwa wa kutamaniwa sana na uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato? Kwa sababu fundisho hili la kimakosa linaweza likaendana sawa na fundisho la wanaoguswa rohoni la neema ya bure. Yaani hao evangelicals wanasema neema ya bure. Ukishampokea Yesu, wewe ni kuelea tu wapi?
Bila kuna
Kwenye neema yake. Ukitenda dhambi, huu ni mwili tu, lakini moyo unamtumikia nani?
Mungu.
Mungu. Ambalo linauleta Uadventista katika mapenzi ya maridhiano pamoja na ulimwengu wote wa kisasa wa Kikristo. Mara nyingine tena, kama ilivyo katika historia yote ya uasi kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, jibu ni la kiekumene. Unajua ekumene, angalia Ukatoliki ulivyo.
Ndio.
Wale watu ni tenda dhambi, Sabato, siku ya Jumamosi ukumbuke kwenda kufanya nini?
Kutubu.
Sakramenti ya kitubio. Hivyo mwaka 1973 kitabu So Much in Common Between the World Council of Churches and the Seventh Day Adventist Church kiliandikwa kwa ushirikiano pamoja na Betty B. Beach. Mnakumbuka Betty B. Beach ndiye alienda kutoa nini? Medali ya dhahabu kwa Papa. Haya, wakati huo rais wa kanda ya Ulaya Kaskazini ya Waadventista wa Sabato, na Lucas Visha, katibu wa Baraza la Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, na kinahimidiwa sana na uongozi wa kanisa la SDA. Eti so much in common, eti tunafanana na makanisa mengine. Huo ni ukengeufu. Kwa kukubali fundisho hili la kimakosa la neema ya bure, kanisa la Waadventista wa Sabato sasa linaweza kukubaliwa katika mchakato mpana wa kiekumene unaogubika ulimwengu na kukubaliwa katika jamii ya wanaoguswa rohoni au evangelicals kama ndugu wa Kristo. Waadventista wa Sabato hawafikiriwi tena kama kikundi kisicho cha Kikristo. Zamani walikuwa wanaitwa kati, sasa hivi anasema nao ni Wakristo. Maana yake tumeungana katika jukwaa la uasi. Tena katika utafiti wetu tumegundua kwa upana sababu hiyo, mstari wa kina wa uasi wote umekuwa ni wa kiekumene. Uongozi wa Waadventista wa Sabato daima umechukia kuwekwa katika tabaka sambamba pamoja na Wamormoni, Mashahidi wa Yehova na makundi mengine yasiyo ya Kikristo au kati. Angalia Adventist Heritage Volume 4 number 2 1977. Alonzo T. Jones juu ya asili ya ubinadamu wa Kristo. Yaani asili ya ubinadamu wa Kristo inatakiwa itafsiri kulingana na nini? Na Biblia.
Ndio.
Hebu nisomee hapo katika Warumi 8:3.
Warumi 8:3, maandiko matakatifu ya Biblia nitasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Anasema Bwana Yesu alitwaa mwili na damu ile ile, asili ile ile ya ubinadamu tuliyo nayo, mwili tu kama mwili wetu wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi na kwa uwezo wa Roho wa Mungu kupitia fikra za uungu zilizokuwa ndani yake, alihukumu dhambi katika mwili.
Mwili alihukumu dhambi katika
Na tena alitoa asili ile ile ya ubinadamu.
Jones aliongeza zaidi katika makala Kwamba ndani yake ndimo ulimo ukombozi wetu, Warumi 7:25. Ndani yake ndimo ulimo ushindi wetu. Yaani iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu.
Kristo.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Yaani Review and Herald, Aprili 18, 1899.
99.
Katika kitabu chake The Consecrated Way to Christian Perfection, Alonzo T. Jones anaeleza kwa wazi fundisho lake juu ya asili ya ubinadamu wa Kristo aliyotwaa wakati akiwa katika mwili. Hakika katika kazi hii vichwa sita vya sura vimewekwa wakifu kwa asili ya ubinadamu wa Kristo. Sura ya tatu anaeleza Kristo kama mwanadamu, ukurasa wa 17. Sura ya 4 alitoa sehemu ile ile, ukurasa wa 21. Sura ya 5 alifanywa kuwa chini ya sheria, ukurasa wa 27. Sura ya 6 alizaliwa na mwanamke, ukurasa wa 32. Sura ya 7 sheria ya urithi, ukurasa wa 40. Na sura ya 8 katika mambo yote sawa, ukurasa wa 45. Hebu tutafakari kauli chache kutoka katika kazi hii ya ajabu sana. Vitabu hivi vimefichwa mbali na wasabato wa kawaida. Yaani hata ukienda pale kwenye maktaba kwenye vyuo vyetu unaweza usivipate, kwa sababu hivi vitabu, yani huwa nasemaje, kosa la kanisa Katoliki ilikuwa ni kuficha roho, kuficha Biblia kutoka kwa Wakristo wa kawaida.
Wa Kristo. Ndio.
Dhambi kubwa ambayo kanisa la SDA siwezi kuwasamehe, uongozi umeficha roho ya unabii kutoka kwa watu wa kawaida. Watu wa kawaida hutu tu vitabu wanatuandika tu shilingi 2 hutu wanawadanganya wanatafsiri, hakuna kitu. Ni tu wanatafsiri tu ambacho tunawalinda katika dhambi zao.
Na tena vingine wanageuza vinavyowapinga.
Yaani mimi nakwambia nitakuletea nasema nitakuwa na ninyi takriban miaka 3 hadi 4. Nitaleta mambo mengi ambapo wewe utakaye nisikiliza hizi hotuba zangu mfululizo ukafuatilia na tovuti yale niliyoweka kwa Kiswahili, nakwambia President wa General Conference, Professor wa Andrews University au University of Arusha hawezi kusimama mbele yako, maana ukikutana naye yeye ni kapanzi tu kwa kujua ukweli, hana chochote anachokijua. Kwani mapadri kwa mfano, padri anajua ukweli wote wa Biblia?
Padri hawajui.
Msukuma toroli akiwa amekuwa well trained akasoma Biblia anamzidi mbali sana padri. Kwa nini? Huko mission. Anasema Kristo kama mwanadamu. Anasema hivi, kama tu kwa hakika tunavyomwona Yesu pungufu kuliko malaika kwa ajili ya mateso, hivyo kwa hakika ni kwa njia hii anadhihirishwa kuwa kama mwanadamu. Yesu alitoa asili ya mwanadamu kama alivyo tangu mauti ilipoingia, na sio asili ya mwanadamu kama alivyokuwa kabla hajawa chini ya mauti. Nasikia hapo?
Ndio.
Yaani kwamba tangu mauti ilipoingia, ile asili ya kushuka chini kwa mwanadamu, hiyo ndiyo aliyoitwaa. The Consecrated Way to Christian Perfection, kurasa wa 20.
Amina.
Anasema kama yeye Kristo asingekuwa na mwili ule ule sawa na wale aliyokuja kuwakomboa, basi kamwe hakuja kwa dhahiri, hakuja kwa dhahiri katika ulimwengu unaohitaji kukombolewa.
Ndio.
IBD au kitabu kile kile The Consecrated Way ukurasa wa 35 kwamba yeye kama anakuja katika mwili wa malaika au mnasema prelapsarian, Adam kabla ya kuanguka alikuja kufanya nini? Lazima aje katika hali yetu, alale usingizi, apigwe baridi, atembee kama kobe. Hiyo ndio nasema kwamba alifanyika katika nini? Mwili, na akashinda dhambi katika mwili ili awe mfano halisi kwetu.
Ili awe mfano halisi kwetu.
Sasa mnaposema eti alikuja katika hali ya Adam kabla ya kuanguka, je, mnataka kuingia kwenye fundisho la Katoliki la nini? Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili? Alitoa sehemu ile ile. Anaenda kusema mwanadamu yuko chini ya mauti. Kwa hiyo Yesu lazima awe mwanadamu kama mwanadamu alivyo, kwa sababu yuko chini ya mauti.
Mauti.
The Consecrated Way ukurasa wa 22. Kabla mwanadamu hajatenda dhambi hakuwa katika hali yoyote chini ya mateso, na kwa Yesu kuja katika asili ya mwanadamu kama alivyokuwa kabla dhambi haijaingia, Kungekuwa tu kuja katika njia na katika asili ambamo isingewezekana kwake kujua mateso ya mwanadamu, na kwa hiyo isingewezekana kwake kujua mateso ya mwanadamu, na kwa hiyo isingewezekana kumfikia ili amwokoe. The Consecrated Way, ukurasa wa 22. Hebu nisomee hiyo nukuu tena nyingine inayofuata hapo hapo ukurasa wa 22.
Ukurasa wa 22 anasema, lakini kwa sababu alikuwa yeye katika kuwaleta wanadamu kwenye utukufu ili kufanywa wakamilifu kupitia mateso, ni hakika kwamba Yesu kwa kuwa mwanadamu alitoa asili ya mwanadamu kama alivyo, kutokana na kwamba alikuwa chini ya mateso, hata mateso ya mauti ambayo ni mshahara wa dhambi. The Consecrated Way, kurasa wa 22.
Alifanywa kuwa chini ya sheria.
Sheria.
Anasema Kristo Yesu akiwa katika umbo la Mungu alijifanya kuwa hana utukufu na akatoa juu yake umbo la mtumishi na kufanyika katika mfanano wa mwanadamu, wa wanadamu. Hiyo ni Wafilipi 2:5-7 Revised Version. Yaani alifanyika katika mfanano wa wanadamu kama wanadamu walivyo na mahali pale tu walipo. The Consecrated Way to Christian Perfection, kurasa wa 27. 2. Neno alifanyika mwili, yeye alitoa sehemu ile ile ya mwili na damu sawa na hiyo ambayo watoto wa wanadamu hushiriki, kama walivyo, kutokana na kwamba mwanadamu ameanguka katika dhambi. Na kwa hiyo imeandikwa, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa chini ya sheria. The Consecrated Way to Christian Perfection, ukurasa wa 27.
Amina.
Umesikia huko?
Ndio.
Alizaliwa na mwanamke. Ni kwa njia zipi Kristo alifanyika mwili? Kupitia njia zipi alikuwa mshirika wa asili ya ubinadamu? Anasema kwa hakika njia zile zile kama sisi sote tulivyo washirika, watoto wote wa wanadamu. Kwani imeandikwa, basi kwa kuwa watoto wa wanadamu wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. The Consecrated Way to Christian Perfection, kurasa 32. Vivyo hivyo humaanisha katika njia hiyo hiyo, hivyo katika njia ile ile. Kwa hiyo alishiriki mwili na damu ile ile ambayo wanadamu wanayo katika njia ile ile ambayo wanadamu wanashiriki. Hii mambo ya kwamba Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili ni mambo yanayoleta kani kinzani ili watu waendelee kutenda dhambi. Inabidi tufikie hatua kwamba tunaishi maisha ya ushindi wa dhambi, kwa sababu Kristo amekuja katika mwili wetu wa dhambi na akashinda dhambi katika mwili wa nini? Wa binadamu kama tulio nao. Kwa hiyo hapa Alonzo T. Jones alichokuwa anasisitiza ni kwamba tusije tukatoa udhuru, huyo Kristo ndio kielelezo chetu na mbadala wetu. Kwa hiyo unaposema kwamba yeye alikingiwa dhambi ya asili au alikuja katika hali ya kutoanguka ya Adam, prelapsarian, ni makosa.
Na unamuondoa katika ile mfanano kwamba yeye hawezi kuwa mkombozi kuwa mfano halisi kwa ajili yetu.
Yani unamuongoa kwamba yani wewe unamuondoa katika nini? Kuwa mwokozi wa wanadamu.
Na unamuondoa katika jamii ya kibinadamu.
Yani tunakuwa yuko, na ndio maana wanahitaji nini? Padri kwenda kufanya kitubio, sijui ndio ufanyiwe maombi. Wanadamu wanaishiriki kwa kuzaliwa. Kwa hiyo vivyo hivyo alishiriki kadri hiyo hiyo imeandikwa, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Alonzo T. Jones, The Consecrated Way to Christian Perfection, kurasa wa 32. Vivyo hivyo imeandikwa zaidi, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, Wagalatia 4:4. Yeye akiwa amezaliwa na mwanamke katika ulimwengu huu, katika asili ya vitu alizaliwa na aina tu ya mwanamke ambaye ulimwengu huu unamjua. Sio naanza kumdeify, kumfanya kuwa kamungu kadogo. Yeye eti Bikira Maria amekingiwa dhambi ya asili. Bikira Maria alikuwa mdhambi kama sisi tulivyo wa dhambi, kilitumika tu kama chombo. The Consecrated Way, ukurasa wa 32.
Ili kufanya hili lazima azaliwe na mwanamke, kwa sababu mwanamke sio mwanaume alikuwa kwanza na kwa awali katika uasi. Yaani Adamu hakuasi kwanza, aliasi kwanza ni nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Kwa hiyo anaenda kuchukua chombo ambacho kimezama, kwani Adamu hakudanganywa kwanza, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Timotheo wa kwanza 2:14. The Consecrated Way to Christian Perfection, ukurasa wa 32 na wa 33. Anasema ulikuwa ni uzao wa mwanamke ambao ungekiponda kichwa cha nyoka, Na alikuwa tu kama uzao wa mwanamke na aliyezaliwa na mwanamke, kwamba angekabiliana na nyoka katika uwanja wake mwenyewe katika wakati hasa wa kuingia kwa dhambi katika ulimwengu huu. The Consecrated Way to Christian Perfection, ukurasa wa 33. Asili ya ubinadamu ya Maria.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Hawa wasabato wa kisasa wanakotupeleka wanataka kuja kutudanganya, maana kwa kukubali Utatu Mtakatifu maana yake watakubali na nini? Na Bikira Maria ni mama wa Mungu.
Na wanasema mtoto hakui kwa mama. Kwa hiyo Yesu ataendelea kuwa mtoto kwa Maria hata mbinguni. Hiyo ni iko kwenye ile ibada halisi ya Bikira Maria kwamba anaendelea kuwa mama yake hata mbinguni.
Sasa hayo ni makosa, yani hayo ndiyo makosa ambayo yani kwamba alikingiwa dhambi ya asili, na tunatakiwa kujiepusha tusije tukaingia huko. Anasema ikiwa Yesu hakuwa tu kama wewe na mimi, ukweli kwamba Kristo alizaliwa na mwanamke unaibua swali la asili ya ubinadamu wa Maria. Je, ujumbe wa mwaka 1888 unafundisha nini juu ya asili ya ubinadamu ya Maria mama wa Yesu? Eti ujumbe wa mwaka 1888. Hebu nisomee hiyo nukuu
Hii nukuu inasema, inafahamika wazi kabisa kwamba katika kuzaliwa kwake Kristo alishiriki asili ya Maria, mwanamke ambaye kupitia huyo alizaliwa.
ya Maria.
Lakini fikra za kibinadamu haziko radhi kuhusu kwamba Mungu katika ukamilifu wake wa utakatifu angestahimili kuja kwa wanadamu mahali walipo katika dhambi zao. Kwa hiyo tarajio limefanywa ili kuepuka matokeo ya ukweli huu wa utukufu ambao ni kumwaga nafsi, kwa kuvumbua nadharia kwamba asili ya Bikira Maria ilikuwa tofauti na ile asili ya wanadamu wengine wote, kwamba mwili wake haukuwa kabisa sawa na ule wa wanadamu wengine. Uvumbuzi huu unaweka mazingira kuwa kwa njia fulani maalum Maria aliumbwa tofauti na wanadamu wengine, hasa ili kusudi Kristo aweze kuzaliwa na yeye.
Maria
Hii inapatikana kwenye The Consecrated Way to Christ Perfection, ukurasa
To Christian Perfection. Yaani maana yake kwamba kusema kwamba Maria alikingiwa dhambi ya asili. Kwa ndio maana Yesu alizaliwa akiwa na ameinuliwa zaidi, hana dhambi na hawezi kutenda dhambi.
akiwa hana dhambi.
Yaani hayo ni makosa. Anasema uvumbuzi huu umeishia katika kile kinachojulikana kama fundisho la Ukatoliki wa Kirumi la kukingiwa dhambi ya asili.
Asili
Waprotestanti wengi, kama sio kundi lao la wengi na hali kadhalika wengine wasio Wakatoliki, wanadhani kwamba kukingiwa dhambi ya asili hurejea kwenye kutungwa mimba ya Yesu na Bikira Maria. Lakini hii yote ni makosa. Hairejei kabisa kwenye kutungwa mimba ya Kristo na Maria, lakini kutungwa mimba ya Maria mwenyewe na mama yake. Yaani kusema Maria alikingiwa dhambi ya asili, lazima na mama yake utasema naye alikingiwa dhambi ya asili, utaenda hivyo.
mama yake wa mama yake. Maana yake unamuondoa katika jamii ya wanadamu walioanguka.
Yani ndiyo makosa. Yani unaondoa hawa wanawake kwenye jamii ya
Wanadamu walioanguka.
The Consecrated Way to Christian Perfection, ukurasa wa 36. Fundisho rasmi na lisiloanguka la kukingiwa dhambi ya asili kama linavyoelezwa kwa kina sana ibara ya imani na Papa Pius wa 9 akiongea juu ya hekalu lililopita mnamo Desemba 8, 1854 ni kama ifuatavyo. Nasikia hawa ni Wakatoliki.
Ndio.
Kwa mamlaka ya Bwana wetu Yesu Kristo juu ya mitume wabarikiwa Petro na Paulo, na kwa mamlaka yetu wenyewe
Kwa mamlaka ya Katoliki yani.
tunatangaza kutamka na kueleza kwamba fundisho ambalo linashikilia kuwa Bikira Maria aliyebarikiwa sana katika kutungwa mimba kwake kwanza hasa kwa neema maalum na fursa ya Mungu Mwenyezi katika mtazamo wa sifa za Yesu Kristo Mwokozi wa jamii ya wanadamu, yani Maria, Maria alilindwa huru kutoka katika madoa yote ya dhambi ya asili. Imefunuliwa na Mungu na kwa hiyo inatakiwa kwa uthabiti na uimara kuaminiwa na waaminifu wote. Mnasikia hao ni Wakatoliki. Kwa hiyo kama mtu yeyote atathubutu, ambayo Mungu atageuza kufikiri katika mioyo yetu vinginevyo kuliko ilivyofafanuliwa na sisi, hebu wajue na zaidi wafahamu kwamba wamehukumiwa kwa hukumu yao wenyewe, kwamba wamehatarisha mambo kuhusiana na imani na wameanguka mbali kutoka kwenye umoja wa kanisa. Catholic Belief, ukurasa 214. Angalia pia Alonzo T. Jones, The Consecrated Way to Christian Perfection, ukurasa wa 36.
Nimeelewa kitu pale amesema na ameanguka kwa mbali kutoka kwenye umoja wa kanisa. Manake ili uwe mmoja wao lazima uamini
Yani lazima muamini katika yani Bikira Maria kukingiwa nini?
kingiwa dhambi.
Dhambi ya asili. Na hicho alichokizaa ni kitakatifu, kilitunza amri kwa ajili yetu sisi.
Ndio. Okay. Manake hii ni ecumenical movement.
Lazima ni ekumene, yani wanacholinda ni ule utatu.
Sawa sawa.
Yani maana ekumene, kila ulipo tupo, to the inhabited world, kila ulipo tupo. Haya, huyo ni Alonzo T. Jones. Hali ya nani?
Hali ya Yesu Kristo.
Alieleza juu ya hali ya Kristo kwamba Kristo alizaliwa katika hali yetu kama sisi, na kwamba sijeti alikingiwa dhambi ya asili. Hapana. Ellet J. Waggoner juu ya kukingiwa dhambi kwa Maria. Haya, baada ya kusema mara ya mwisho nilipokuwa hapa, kulikuwa na maswali mawili yaliyoletwa kwangu na ninaweza kuyasoma sasa. Moja kati ya haya ni hili: je, kile kitu kitakatifu kilichozaliwa na Bikira Maria kilizaliwa katika hali ya mwili wa dhambi? Na je, mwili huo ulikuwa na silika zile zile ili kushindana pamoja na ile ya kwetu? General Conference Bulletin ya mwaka 1901 kurasa 403. Anasema kwamba kabla hatujaendelea na fungu hili, hebu niwaoneshe kile kilichopo katika wazo lililo katika swali hili mnalo katika fikra. Je, Kristo, kile kitu kitakatifu kilichozaliwa na Bikira Maria, kilizaliwa katika mwili wa dhambi? Anauliza hapo katika nini? General Conference Bulletin ya mwaka 1901 ukurasa wa 403.
Kurasa 403.
Haya. Anasema, je, uliwahi kusikia kuhusu fundisho la Ukatoliki wa Kirumi juu ya kukingiwa dhambi ya asili? Na je, mnajua ni nini?
Manake na
Baadhi yenu huenda mmezani katika kusikia juu yake kwamba ina maana kuwa Yesu Kristo alizaliwa bila dhambi.
Naam.
General Conference Bulletin ya mwaka 1901 ukurasa 403. Anasema hili sio fundisho la Ukatoliki wa Kirumi kabisa. Fundisho la kukingiwa dhambi ya asili ni kwamba Maria mama wa Yesu alizaliwa bila dhambi.
Dhambi.
Kwa nini? Kwa juu juu kumtukuza Yesu, kwa dhahiri kazi ya Ibilisi ili kuweka guba pana kati ya Yesu Mwokozi wa wanadamu na wanadamu aliyokuja kuwaokoa, ili moja isiende zaidi kwa nyingine. Hiyo ndiyo yote. Naona anajibu kwamba lengo ni kuweka nini?
Ndio.
Guba, gepu, kwamba huyu Yesu alikuwa ni mtakatifu, sisi ni waovu, tuendee kutenda dhambi, ila kumbuka kufanya nini?
Kutubu.
Njoo ufanyiwe maombi.
Maombi.
Ni ushetani ule ule, ni kuuza vyetu vya nini?
Vyeti vya msamaha, wanauza indulgence.
Vya msamaha. Kwa hiyo hapo huyu Ellet Waggoner alipinga hiyo. Anasema tunatakiwa kutulia kila mmoja wetu sisi, iwe tuko nje ya kanisa la Rumi au hapana. Kuna wengi sana ambao bado kupata nyayo, lakini ninashawishika kwa hili. Kila roho iliyo hapa usiku inatamani kujua njia ya ukweli na haki, na kwamba hakuna hata mmoja hapa anayeng'ang'ania bila ufahamu mafundisho ya upapa asiyetamani kuwekwa huru kutoka katika hayo.
Hayo.
Yaani haya ni mafundisho ya nini?
Ya Kikatoliki.
Ya kwamba Yesu alikingiwa, Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili na Yesu alizaliwa bila dhambi.
Maria alikingiwa dhambi ya asili.
Kwa hiyo ndio maana hakutenda dhambi. Sisi tuende kuanga Yerusalemu, tuende kuzini, kuiba, kwa sababu tutaenda kufanya nini?
Kutubu.
Kutubu. Na ndio maana nasema tunatakiwa kufika mahali ambapo tunakoma kutenda dhambi, kwa sababu Kristo alishinda dhambi katika mwili. Hapa tunaona kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato la sasa Kwa kufundisha kuwa asili ya ubinadamu ya Kristo haikuwa kama yetu sisi. Ndicho wanachokifundisha sasa hivi ni kufundisha fundisho la kanisa Katoliki la Kirumi. Tunatakiwa kutulia kila mmoja wetu sisi, iwe tuko nje ya kanisa la Rumi au hapana. Kuna wengi sana ambao bado hawajawahi kupata nyayo, na kwamba hakuna hata mmoja hapa anayeng'ang'ania bila ufahamu mafundisho ya upapa asiyetamani kuwekwa huru kutoka katika hayo. General Conference Bulletin ya mwaka 1901 ukurasa 404. Yaani maana yake ni kwamba unaweza ukasema mimi ni Lutherani, mimi ni Pentecoste, mimi ni Baptisti, lakini pamoja na matapo hayo yote, je, si ujiulize umeshatoka ndani ya Ukatoliki, ndani ya mafundisho ya Papa? Maana kama Papa anafundisha kwamba Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili, na wewe umetoka huko. Ndio maana nasema usije ukawa uko kwenye kigango cha Mkatoliki huku najidai. Je, huoni kwamba wazo kuwa mwili wa Yesu haukuwa kama wetu, kwa sababu tunajua kwamba wetu ni wa dhambi, huhusisha kwa umuhimu wazo la kukingiwa dhambi ya asili kwa Bikira Maria? Tafakari ndugu, ndani yake hakukuwa na dhambi, lakini siri ya Mungu iliyodhihirishwa katika mwili, ajabu ya malaika, kitu hicho ambacho hata sasa wanatamani kufahamu na ambayo hawawezi kuunda wazo la haki kadri tu wanavyofundishwa juu yake na kanisa. Ni udhihirisho kamili wa maisha ya Mungu katika usafi wake usio na doa katikati ya wenye mwili wa dhambi. Oh, hiyo ni ajabu sana, sio? General Conference Bulletin kurasa 1901 ukurasa 405. Hapa Ellet Waggoner alichotaka kueleza ni kwamba wadhambi kama tulivyo tunashinda dhambi. Hiyo ndio ajabu ambayo malaika wanatamani kuichungulia.
Ndiyo. Amina.
Yaani ninachosema ni hivi, tunapoleta ujumbe huu wa haki kwa imani ni ueleze, na ndio maana huu unaendana na kafara ya Kristo. Ujue kafara ambayo Kristo aliitoa kushuka katika levo ya uungu na kuja katika levo ya ubinadamu, na bado akashinda dhambi katika mwili wenye dhambi unaofanana na wetu. Usije ukasema kwamba yeye alishinda, mimi natakiwa niende kuwa na vimada michepuko.
Alishinda kwa sababu alikuwa hana dhambi.
Hapana, lazima ufike hatua ukome. Ellet J. Waggoner juu ya asili ya ubinadamu wa Kristo. Katika mkutano wa Baraza Kuu wa mwaka 1888 kule Minneapolis, Minnesota, hakukuwa na bulletin ya Baraza Kuu iliyochapishwa, wala hakukuwepo na rekodi yoyote rasmi ya kile kilicholetwa kwenye mkutano huo. Hata hivyo, Jesse Mosier, katibu wa Waggoner, alichukua notes za mkato, stenographer, sawa. Mwaka 1890, miaka miwili baada ya Baraza Kuu la Fedheha la mwaka 1888, Ellet J.
Ndiyo.
Waggoner alichapisha ujumbe wake katika kitabu chenye kichwa Christ and His Righteousness, Kristo na haki yake. Kitabu hiki kinathaminiwa na wanahistoria wengi wa Kiadventista kama ujumbe halisi uliotolewa kwenye mkutano wa Baraza Kuu la mwaka 1888 na Ellet J. Waggoner. Kitabu kimechapishwa na Pacific Press Publishing Association. Sasa tutatafakari vipengele vichache kutoka katika kazi hiyo njema sana, na baadhi yenu kitabu hicho mnacho, hata kwenye intaneti utakikuta. Anasema Mungu aliyedhihirishwa katika mwili.
Mwili.
Hebu nisomee hiyo nukuu ya kwake, uisome vizuri kwa vituo, yani uone kwamba hako ka kitabu ni kadogo, lakini kana uzito mkubwa sana.
Anasema wazo dogo
Litatosheleza.
litatosheleza kumuonesha mtu yeyote kuwa kama Kristo alitwaa juu yake mwenyewe mfanano wa mwanadamu ili kusudi aweze kumkomboa mwanadamu, ni lazima awe mwanadamu mdhambi aliyefanywa kama yeye, kwani ni mwanadamu mdhambi aliyekuja kumkomboa. Dhambi isingekuwa na uwezo juu ya mwanadamu asiye na dhambi kama Adamu alivyokuwa Edeni, na isingekuwa imekuwa na uwezo wowote juu ya Kristo kama Bwana asingekuwa ameweka juu yake uovu wetu sisi wote. Ellet J. Waggoner, Christ and His Righteousness, ukurasa wa 26.
Yaani hapa lazima tukubali kwamba zile three omnis, yani omnipresent, omniscient, Omnipotent, zile three omnis, yani zile sifa za kiasili za uungu aliziweka kando au aliziweka chini ili achukue mwili wa nini? Wa mwanadamu, na aje katika mfanano na mwanadamu na kushinda dhambi katika hali ya ubinadamu, ili apate kuwa kielelezo na mdhamini kwamba hata mimi nimeshinda dhambi katika ubinadamu. Kwa hiyo sijui ukasema oh, mimi nitaendelea kutenda dhambi. Anaenda kusema katika kitabu hicho hicho ukurasa wa 27 hivi. Zaidi ukweli kwamba Kristo alitoa juu yake mwenyewe mwili sio wa kiumbe asiye na dhambi, lakini wa mwanadamu mwenye dhambi. Yaani kwamba mwili aliyoutwaa ulikuwa na udhaifu wote ambao asili ya ubinadamu iko chini yake. Inaonyeshwa na kauli kuwa aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Daudi alikuwa na tamaa zote za asili ya ubinadamu. Anasema juu yake mwenyewe, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Christ and His Righteousness ukurasa wa 27.
27.
Kwa hiyo ujumbe wake kwa imani namba 2 ulikuwa unachukulia nini? Hali ya Kristo au nature, yani asili ya Kristo ilikuwa ya namna gani?
Amina. Nature of Christ.
Sio huyu Kristo wa uongo ambaye dunia yote imepumbazwa naye wa Vatikani, kwamba alikuja katika hali ya nini? Ya utakatifu. Unaweza kuona makanisa yote hayafuati fundisho la nini? La Katoliki kwa maneno, lakini kivitendo wanalifuata. Sehemu ya tatu ya ujumbe wa mwaka 1888, mamlaka yasiyostahili ya kikanisa, Undue Ecclesiastical Authority. Mwaka huo, mwaka 1888, kanisa lilikuwa halijaenda mbali, lakini sasa hivi limeenda, maana iye hierarchy, msonge wa madaraka, president wa General Conference akishatamka mpaka nini chini, wote lazima wafuate.
Mbali mpaka huku chini kwenye makanisa haya
Sasa ile undue ecclesiastical authority maana yake ni kwamba sisi wote tumeumbwa na kukombolewa na Kristo. Tunatakiwa kuwajibika kwa nani? Kwa Kristo.
kwa Kristo,
Wewe ni tofali, mwingine ni sijui nani hii simenti, yani tunafanyiza mwili wa nini?
wa Kristo.
Sasa hii undue ecclesiastical authority maana yake watu hawakutakiwa kumwangalia president wala kumwangalia nani? Katibu. Mwaka 1888 huo mtihani nao kwa nusu waliushindwa. Anasema sehemu ya tatu ya ujumbe wa mwaka 1888 ilikuwa ni shutuma dhidi ya mamlaka ya kikanisa ya kikuhani yaliyoendeshwa na uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato juu ya walei. Hata sasa hivi si ni kama mapadri.
Ndio?
Hakuna tofauti na mapadri. Kujinyakulia mamlaka yasiyostahili kwa uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato kunafanya isiwezekane kwa Roho Mtakatifu kufanya kazi yake ya kukamilisha tabia ya Kikristo katika Mkristo binafsi. Mamlaka ya kikanisa husimama kati ya Roho Mtakatifu na mtu binafsi. Nadhani hapo mmenielewa. Yaani mtu anatakiwa awajibike kwa nani?
Kwa Kristo.
Kwa Roho Mtakatifu. Anasema kwamba Roho Mtakatifu anasema nao utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ni hii, njia ni hii, ifuate.
Je, ni hii?
Isaya 30 mstari wa 21. Lakini sasa wangapi wamesoma lesoni zao siku 7? Yaani lesoni hainisaidii kiroho, lakini natakiwa nikajibu kanisani kwamba wangapi wamesoma lesoni zao siku ngapi?
Siku 7
7. Nenda kashuhudie. Wangapi wameshuhudia? Yaani kushuhudia, unapoona unashuhudia kwenda nyumba kwa nyumba ni ubinafsi mtupu, ili siku ya Sabato aweze kunyosha kidole. Sasa haya mamlaka yasiyostahili ya kikanisa yenyewe yanachukua mahali pa Roho Mtakatifu. Wacha Roho Mtakatifu kila mmoja na kipawa chake amuongoze kila mtu kulingana na alivyoguswa. Hii ndio unakuta wanaipinga. Akasema sehemu mbili za kwanza za ujumbe wa mwaka 1888, utii kwa imani, na namba 2 asili ya ubinadamu wa Kristo, hazikukataliwa na uongozi wa waasisi wa Adventista wa Sabato. Hizi sehemu mbili haziku.
hazikukataliwa.
Hata hivyo sehemu ya tatu ya ujumbe wa mwaka 1888, mamlaka yasiyostahili ya kikanisa, yani undue ecclesiastical authority, ilikataliwa na uongozi wa SDA kwenye mkutano wa baraza kuu wa mwaka 1903. Hivi unajua kwamba mwaka 1903 ndio sanamu ilizaliwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Yaani mwaka 1990, 1901 kuna katiba ambayo ililetwa na nabii pamoja na watu wachache kama Magani, Alonzo T. Jones na Ellet Waggoner, na ilikataliwa, yani ile undue ecclesiastical authority. Kuna kitu kilichotakiwa ni congregational polity, kwamba kila kanisa linajiamulia mambo yake, kinachotuunganisha ni imani. Lakini walikuwepo mapresident wanataka kuendelea kupata nini? Mafao. Je, sasa hivi eti niambie, sasa hivi ikoje? Hali ikoje?
Hali imekuwa mbaya.
Ana Prado inabidi washiriki wailipie mafuta, sijui ana tena wachungaji wengine wana nyumba za kupangisha, wengine wana mabiashara makubwa. Hebu niambie, huu ujumbe wataukubali kweli?
Hawezi kukubali. Na zaidi sana sasa hivi wameenda mbali kwamba kitu kikitoka General Conference kuja huku chini ni amri, kwamba wana sauti kuliko.
Tena wanakuambia eti ni sauti ya Mungu.
Lakini kitu kikitoka lakini kitu kikitoka huku chini kwenda juu wanasema ni maoni, wanaweza kukunja kunja na kutupilia mbali.
Nisikilize hapo, sehemu mbili za kwanza za ujumbe wa mwaka 1888, yani utii kwa imani na mbili asili ya ubinadamu wa Kristo, zililetwa kwa uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato mwaka 1950 na wachungaji Robert J. Wieland na Donald K. Short katika andiko lao 1888 Reexamined. Hata hivyo, sehemu ya tatu ya ujumbe wa mwaka 1888, yani mamlaka yasiyostahili ya kikanisa, haikuletwa na Wieland na Short, kwa sababu Wieland na Short nao walikuwa nini? Wamisionari, nao si walikuwa wanapata hapo mafao wana.
Ndio.
Sehemu za pili na tatu za ujumbe wa mwaka 1888, yani asili ya ubinadamu wa Kristo, na tatu mamlaka yasiyostahili ya kikanisa, zilikuwa na bado hata sasa zinakataliwa na uongozi uliopo wa Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo kwa kukataa sehemu za pili na tatu za ujumbe wa mwaka 1888, uongozi wa SDA pia umekataa sehemu ya kwanza. Hitimisho pekee ni kwamba uongozi uliopo wa SDA umekataa kabisa ujumbe wa mwaka 1888. Sasa tuangalie chini, tuanze kuchambua. Alonzo T. Jones juu ya mamlaka yasiyostahili ya kikanisa ya uongozi. Alonzo T. Jones ndiye alisema nini? Uhuru wa dini. Ninyi mnasema uhuru wa dini, lakini hamumruhusu mshiriki apate huo uhuru. Eti lazima watie nini?
Ndio.
Viongozi.
Watii viongozi.
Asema baadhi ya madhehebu hupanua wazo kwenye upeo wa kusisitiza kuwa uhuru wa dini ni uhuru wa kila mtu binafsi kutokana na kuingiliwa kwa aina yoyote na serikali. Eti uhuru wa dini wanapoenda huko serikali, lakini wao huku ndani ya kanisa wanataka waendelee kukutumikisha. Wanakuwa nini? Wanakuwa makabaila. Wanakuwa tungesema nini? Slave master. Lazima ufuate sauti ya nani? Ya president, sauti ya wanasema eti General Conference ni sauti ya Mungu. Anasema lakini hakuna hata moja ya madhehebu inayofikiria au itakayoruhusu kwamba uhuru wa dini ni uhuru kamili wa kila muumini binafsi kutokana na kuzuiwa au kuingiliwa au kuwa chini ya mamlaka katika mambo ya dini au imani na kanisa. Alonzo T. Jones, Lessons from the Reformation, The Reformation, Religious Liberty, ukurasa 227. Mmesikia huko?
Ndio.
Yaani kwamba ninyi mnaenda kwa serikali mnataka uhuru wa dini kutunza Sabato, lakini ninyi mnapokuja huku ndani mnataka kuleta ukoloni huo huo kutunyanyasa. Hapana. Kanisa la Agano Jipya au Agano la Milele, watu wajibika kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu ndiye aliyeliongeza kanisa siku kwa siku.
Ndio.
Watu wanamwaga damu. Kwa mfano, unakumbuka ile shetani iliyotokea Morogoro? Ujumbe huu tukiuhubiri utaleta mateso, si ndio? Kwa hiyo tukae kimya, si ndio?
Tukae kimya.
Wewe unataka kuwa tena papa hapa, si ndio? Mimi huwa nasemaje? Nisimzuie Roho Mtakatifu. Kwa mfano, kuna hawa kina Ndacha, sawa?
Ndio.
Unakuta na mihadhara na nini na Waislamu, si ndio?
Ndio.
Wala sisemi kitu chochote, maana sijui talanta aliyopewa na Mungu. Mungu ndiye anajua.
Ndio.
Mimi hiyo talanta sina. Mimi siwezi kushika Korani na Biblia, lakini yeye anashika Korani na Biblia na watu wanabatizwa. Sasa mimi
Sisi tukishika roho ya unabii na Biblia na watu wanabatizwa. Kwa hiyo
yani ndio maana ya watakatifu 144,000 watakaosimamia kazi ya Mungu. Kila mmoja amepewa talanta tofauti.
Wewe unayesema hubiri ujumbe laini, jamani, mimi nakumbuka siku moja alikuwepo karibu hapa, nikamwambia sungura alienda kuiba nini? Alienda kuiba karanga pamoja na nani?
Karoti.
Na mbweha. Walipofika kwenye shamba la mkulima, wakala karanga, wakala karanga, wakala karanga, wakashiba. Waliposhiba, mbweha akasemaje? Ni desturi yangu, ni utamaduni wangu. Nikisha shiba lazima nifanye nini? Nibweke. Akaanza mbwe mbwe mbwe.
Namwita mwenye shamba.
Mwenye sungura akasema, nyamaza, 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 unajua mwenye shamba atakuja kutuua. Akanyamaza kidogo. Baada ya dakika kidogo, si ameshiba, mbwe mbwe, akaendelea kubweka. Sasa akamzuia mara ya tatu, akasema aha, huyu hapa sitaweza, maana ameshiba. Alipoanza kubweka hivi mbwe mbwe, sungura akamtoroka taratibu bila kumwarifu. Mwenye shamba akaja akamua yule mbweha. Naleta huu mfano mara kwa mara, nawaambia jamani, tusizimishe Roho Mtakatifu. Unaweza ukakaa, yani mimi wakati mwingine kuna wanafunzi wangu naona huyu anaenda na spidi kali, lakini siwezi kumzuia, maana sijui Roho Mtakatifu anampelekeshaje. Kama ana kipawa cha kustahimili hayo mashambulizi, hata kama anachinjwa, wacha aende. Wewe ukianza kusema tutaleta mateso, kaa huko pembeni.
Na mfano mwingine ni kwa wale watumishi waliopewa talanta. Yule aliyezika talanta yake tunajua kilichompata. Sasa na sisi tusije tukawa kama yule kwamba tunapewa kipawa alafu tunaenda tunamzima Roho Mtakatifu.
Asante. Tunaona haya mazingira ya uongo leo katika mchakato wa haki ya Mkristo kwenye kampeni za sasa za kisiasa na mijadala ya mwaka 2000. Watetezi wa haki ya Mkristo wanaweza kuwa uhuru wa dini ni uhuru wa kila mtu binafsi kutokana na kuingiliwa kwa aina yoyote na serikali. Hata hivyo, Jones aliongeza zaidi kuwa hakuna hata moja ya madhehebu inayofikiria au itakayoruhusu kwamba uhuru wa dini ni uhuru kamili wa kila muumini binafsi kutokana na kuzuiwa au kuingiliwa au kuwa chini ya mamlaka katika mambo ya dini au imani na kanisa. Kwa mfano, hayo sio mafundisho yetu, usiyafuate hao, ni achana na mtu. Yani kwa mfano mimi wanaoingia kwangu, ya tafakari, ukiona yanafaa chukua.
Fuata.
Yani mimi sikuzuii kwamba baki hili ndio kanisa la kwetu. Mimi bwana sina mbingu ya kukuweka. Mimi ninachopigania siku kwa siku nipate ugali wangu na maharage nile nishibe na nitimize wajibu wangu wa kufanya wa kuyaweka hayo ambayo Mungu amenipa wapi, kama ninavyowaletea haya masomo naandika.
Na nitimize wajibu wangu kwako. Maana tumeagizwa.
Sasa eti niwe na kundi kwanza. Mimi ukija kwangu, kuna mtu alisemaje, aliniuliza kwamba mnaabudia wapi? Mna kanisa kubwa? Hey, kama mnategemea kanisa kubwa na kwaya, hata kwaya hatuna. Utatuuliza kanisa, nasema jamani, mchakato wa Efeso walijenga kanisa wapi? Eti bwana, unajua
Waliabudia nyumbani na hili somo tushalileta kwenye makanisa ya nyumbani.
kwenye makanisa ya nyumbani. Eti niwaambie kanisa la kwanza limejengwa lini? Mwaka 226. Kwa nini? Kanisa lilipoona kwamba sasa limeacha kupeleka injili, halitaki vita, wakaona watengeneze makanisa mazuri na kuweka tuviti tuzuri na tukwaya tuzuri. Ngoja niulize swali mwenyekiti wangu.
Ndio.
Unadhani wale wa Waldensi, wa Italia Kaskazini, wale waliokuwa na windwa na papa, walikuwa na kwaya?
Waldenses. Ndio. Hawakuwa nayo.
Walikuwa na keyboard?
Hawakuwa nayo tena zaidi.
Walikuwa na kanisa?
Hawakuwa navyo.
Anasema hata nyumba zao waliziacha wakaenda wapi? Milimani, milima ya Piedmont, walikuwa nasalia kwenye mapango.
Milimani.
Anasema huko ndio ilikuwa limekuwa nini Yerusalemu yao. Yaani mimi niwaambie kwamba hutu tu kanisa tuzuri zuri natujimwambafai na tunakujishebedua. Iko siku na saa ambapo hutakuwa na kanisa, utakuwa na abudu. Yaani mimi siku utakapoabudu ukiwa chini ya choo, ndio nasema wewe ndio Mkristo. Kuna mama mmoja anasema, aliniambia kwamba yani nateswa na mume wangu, nateswa, nasema hapo ndio utakuwa Mkristo mzuri. Yaani Ukristo bila mateso hakuna. Huko natangaza haleluya ekumene. Ukisha lala njaa safi.
Na niwakumbushe kitu kimoja. Yesu alisema kwamba kama walinikubali na ninyi watawakubali. Kama walinikataa na mimi na ninyi watawakataa. Sasa Yesu alimkubali, walimkataa, walimkataa. Kwa hiyo na sisi watafanyeje?
Wewe unataka eti ukishahubiria wakupe nini?
Watatukataa.
Wakupe mikate, sijui wakupe na lift ya Pajero.
Wakupe gari.
Hakuna. Ukisha hubiri mijeredi, ngwara, hiyo ndio injili. Injili bila ngwara haiendi. Asema, anaendelea kusema hivi, Hivyo hayo makanisa huleta mazingira yanayofurahisha kwamba Mkristo ana uhuru wa dini zaidi kama mwanachama wa serikali kuliko anaoweza kuwa nao kama mshiriki wa kanisa. Kwani mtu binafsi kama mwanadamu tu wa serikali hutaka kama haki ya asili uhuru wa dini ambao hauruhusu kwake kama mshiriki wa kanisa chini ya neema ya Mungu. Lessons from the Reformation, ukurasa 228. Je, mtu yeyote isipokuwa mfuasi wa kidhehebu aliyethibitishwa Mroma anahitaji kuambiwa kuwa matengenezo na uhuru wa dini wa Mkristo sio kitu kama hicho kabisa? Kwamba hakuna mwana matengenezo aliyewahi kuwa kipofu sana na kuchanganyikiwa namna hiyo katika kufikiri kwake. Lessons from the Reformation, ukurasa 228. Kumbuka kuwa Alonzo T. Jones aliona mfuasi wa kidhehebu aliyethibitishwa kama Mroma. Najua kuwa Mroma, sisi ni Wasabato, sisi ni Waroma.
Ndio.
Maana yake hiyo ni serikali nyingine ambapo usipotembea katika hiyo wanasema umevunja uhuru wa nini?
Umevunja uhuru wa dini.
Kama angekuwa hai leo, Jones angesema kwa theolojia mpya ya sasa ya uongozi wa Waadventista wa Sabato kwamba hakuna mwana matengenezo aliyewahi kuwa kipofu sana na kuchanganyikiwa namna hiyo katika kufikiri kwake. Yaani wanataka sisi tufikiri kwamba kanisa la SDA ni sawa, ndio kanisa la kweli. Yaani tuende na miwani hiyo hiyo ya kwao. Katika uhuru wa dini, hayo ni makosa. Uhuru wa dini maana yake natakiwa ni abudu kulingana na Roho Mtakatifu anavyonisukuma.
Amina.
Kama ndugu yangu hapa nani, Joseph atakuwa kama mimi, tukikutana tunaenda vizuri. Mwambia mchungaji kwamba wewe siwezi kukuonea wivu kwa talanta ulizo nazo, maana wewe unapita anga zako. Talanta nizo nazo ni tofauti na ulizo nazo.
Zako.
Nikiona unaimba vizuri nasema hebu njoo uimbe. Kuna watu wengine unakutana naye unaona huyu kijana mbona ana talanta za kipekee. Anasema mamlaka yasiyostahili ya uongozi wa kikanisa. Sawa?
Ndio.
Anasema kushindwa kwa Yakobo na kanisa katika Yerusalemu. Nasikia?
Ndio.
Kushindwa kwa Yakobo na kanisa katika Yerusalemu kutambua zawadi ya Kristo ya Paulo na katika Paulo kwa kanisa kulimweka Paulo katika magereza ya Kirumi mpaka siku ya mauti yake, isipokuwa muda mfupi karibu na mwisho. Kuliyaibia makanisa ya Kristo mafunuo ya ajabu katika siri ya Mungu na kuharakisha kuinuka kwa siri ya uasi. Nasikia hapo jamani?
Ndio.
Unaweza kuangalia katika Wagalatia 2:13, Matendo 21:18 na Timotheo wa pili 1:15 na 4:15, Wagalatia 1:15 na 16, Waefeso 3:2 hadi 5, Wakolosai 1:26 hadi 29 na Watesalonika wa pili 2:3 hadi 10. Lessons from the Reformation ukurasa 170. Masomo haya yote nayo yaleta, nisikilizeni, na yaweka hapo kwenye website, unaweza ukadownload hizi hadi yani haya yote nayohubiri kuna hard copy, ukaiprint ukaipitia, usije ukadhani mara moja tu utayapata. Hapa Alonzo T. Jones anasema kwamba maisha ya Paulo, maisha yalikuwa ya shida mno, mara vitani, mara vurugu.
Ya Paulo.
Kwa nini? Yakobo aliyekuwa nani? Kiongozi katika Yerusalemu hakumtambua kwa sababu huyu atakuwaje nani mtume wakati alikuwa mwaji. Hiyo ndio tunaita nini? Uhuru wa dini. Yaani kuna watu wengine nadhani kwamba eti mimi mpaka nikatambulishwa na General Conference kwamba huyu naye ni mhubiri. Kuna mchungaji mmoja alinitembelea hapa akasema kwamba rudi kwenye kanisa la Mungu. Rudi nyumbani. Eti nyumbani wapi? Eti ndani ya SDA.
Ndani ya SDA.
Mimi ndio msabato wa kweli. Wale watu ni mamluki, wale watu ni waasi wakuu. Kwa sababu gani? Nirudi wapi? Nilimjibu hivi. Nirudi kwenye kanisa Katoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Si mna Utatu Mtakatifu na niambie nirudi. Tarudia wakati mimi msabato. Msabato wa kweli haamini katika nini?
Amini utatu.
Utatu Mtakatifu.
Katika utatu.
Hasa nasema nirudi nyumbani wapi? Kwenye jengo. Jengo wa Adventista wa Sabato. Imani wa Katoliki. Asema na kushindwa kwa wale wanaodai kuwa Wakristo kutambua karama za kiroho za Kristo daima inatokana na siri ya uasi. Akasomea uchungaji, si ndio? Kuna kaka yake hapa au kuna mdogo wake anataka apate mafao.
Kwa hiyo baada ya kuvoti kwamba huyu ndiye akasomea uchungaji kwa sababu karama zinaonekana, anatafuta ndugu yake. Sasa hiyo ndio siri, yani anasema daima inatokana na siri ya uasi.
Ya kuasi.
Yani siri ya uasi maana yake mystery of iniquity, roho ya ubinafsi. Kwani ni udhihirisho tu wa yale ya asili dhidi ya yale ya kiroho, yale yaliyo mapenzi ya mwanadamu dhidi ya mapenzi ya Kristo, ni ya mwanadamu badala ya Kristo, yaani ya mwanadamu mahali pa Mungu katika kanisa.
Kristo. Mungu.
Yaani tungeweka kwamba Kristo kwanza, Roho Mtakatifu. Na ndio maana huwa naambia mapenzi ya Mungu ni yapi? Shida wanapokutana kwenye vikao, wanakuja na ajenda zao, wanataka Mungu aendozi, apitishe. Sahau, sahau. Maana ya kuwa mwili wa Kristo, Mungu anasema nini? Mnanielewa bana? Hapa wakati mwingine tunakurupuka, baadaye tunakuja kujuta. Kwa nini? Tunakuja na ajenda zetu, leo tufanye hili. Mungu, kumbe siku hiyo Mungu hayupo. Ombeni siku zote Mungu mapenzi yako.
Yatimizwe.
Ehe, yani hebu nisomee Isaya 50 mstari wa 4. Huwa napenda hilo fungu.
Maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Isaya 54.
Mstari wa 4. Yani lengeni, yani wale wanaofanya kazi ya Mungu, lenga kutenda mapenzi ya Mungu. Yaani wakati mwingine mnaweza hata mkatwangana ngumi, kumbe Mungu alitaka mtwangane ngumi ili heshima iwepo, injili iende.
54.
Kanisa linavurugika, linavurugika, wengine wanaenda kwa mashariki, wengine wanaenda magharibi. Katika amani watu wasingepeleka injili. Hebu soma hapo.
Isaya 54 mstari kutoka katika Biblia anasema, Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao,
Mstari wa 4. Yani ulimi wa wasomi, tongue of scholars.
nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi.
Huniamsha asubuhi baada ya
Asubuhi huniamsha, sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao.
Yaani hata kuamsha kitandani ni Mungu anakuamsha. Leo kutokana na majukumu anakuamsha saa 9, saa 10, saa 11, wakati mwingine hata saa 7. Malizia hapo.
Anaendelea kwamba sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma.
Mstari wa 4.
Hii nimefika hadi watano.
Hata ni mstari wa 4 kwamba huniamsha asubuhi baada ya asubuhi nipate kujua mapenzi yake ni nini.
Cha asubuhi.
Shida ya kanisa ni kutotambua vipawa vya Roho.
Mtakatifu
Wanaangalia nini? Mafao. Alafu yani kwamba injili hii bwana italeta nini?
italeta mateso.
Mateso. Hubiri namna hii. Nani aliyekupa mamlaka ya kuingilia ofisi ya Roho Mtakatifu? Kama Roho Mtakatifu anataka tuchinjwe vichwa, tuchinjwe ni vichwa. Si ndio hivyo? Na ndio maana mimi naambia speed, yani mimi ni unique, niliumbwa hivi. Unajua huyu mchungaji nimwambia, hebu niambie, unaweza ukaniona eti mimi akili zangu zimechizi. Nilienda la kwanza hadi la saba nikamaliza. Nisikilize hapo kwa makini. Nikasoma form 1 mpaka form 4 nikamaliza. Nikasoma form 5 mpaka form 6 nikaenda chuo cha ualimu nikamaliza. Navuka barabara naenda Dar es Salaam, ni mshamba sijui, lakini sigongwi na gari. Nikamaliza nikaenda chuo cha ualimu, nikaenda nikafundisha sekondari, ni baadaye nikasema ninasomea uchungaji, nikasoma shahada ya kwanza, shahada mbili za masters mpaka doctorate. Nikagombana na maprofesa wangu darasani, fanya hivi, naambia hapa ni hivi na hivi. Na mimi nakwambia darasani kwa mbishi. Mahali pengine ilishindikana kufanya nini? Kugraduate, kwa sababu nilikuwa nimesoma sana vitabu vya Ellen G. White. Mkichani buruza anasema usiniburuze. Hapa nasemaje? Sasa leo nimetoka huko. Nimekaa uraiani takriban miaka 20. Eti leo nataka unigeuze eti niwe na nini? Na lugha ya kidiplomasia ya jinsi ya kuhubiri. Eti utaniweza kweli? Leo hii unibadilishe mimi leo? Kama yani nasema mimi niko jioni, wacha nimalizie, kama kifo kitakuja na kije. Lakini mimi sina bajeti ya kufa mbali na kuhubiri ujumbe huu. Na aliye, nisikilizeni kwa makini. Kuna aliyeniahidia kwamba kama utasimama imara na kupiga ujumbe huu mpaka mwisho, utaniona nikishuka kutoka mawinguni. Siwezi kuambia nini na nini, lakini hiyo ahadi ndio nayoishikilia. Kwa hiyo mimi huwezi kunigeuza eti oh sijui tuende. Niache niende kadri Roho Mtakatifu atakavyo kwa sababu siibi, sina mpango wa kuzini.
Kuongoza.
Yani kwa nini nisihubiri? Yani eti dhambi, eti dhambi kwa mfano mtu kaiba maembe kuna lugha ya diplomasia.
Hapana.
Mtu amezini tunasemaje?
Lazima tuitaje dhambi na mdhambi kwa jina lake.
Mchungaji fulani ana mchepuko, full stop. Unataka mjadala zaidi?
Hapana.
Mchungaji fulani aliiba milioni 8 akaenda kujengea nyumba kituo. Eti kuna lugha ya diplomasia?
Hapana.
Yaani hizi lugha za kidiplomasia ndizo hizi Alonzo T. Jones anasema Mkristo ameumbwa huru. Hiki kinachotafuta uhuru wa dini, Mkristo vile vile mkisha toka huko kwa serikali mmewaruhusu kuabudu, msimwekee vizingiti na kusema oh, sisi ni hivi, sisi hili sio mwache kadri Roho Mtakatifu atakavyo muongoza. Anasema katika maandiko hakuna kitu sawa na hicho kama kuteuliwa au kuchaguliwa na watu katika kanisa, si ndio?
Ndio.
Kuteuliwa au kuchaguliwa na watu katika kanisa.
Kuchaguliwa na watu wa kanisa.
Heki tupige kura mzee wa kanisa. Unaona huo utapeli jamani, shemasi. Hasema wala katika makanisa kuna kuwekewa mikono lakini sio kuchaguliwa. Nanielewa?
Ndio.
Naomba mnisikilize kwa makini. Kanisa kuchagua viongozi juu president ni uasi mara uasi. Mnanielewa? Kanisa linachotakiwa ni kuwawekea watu nini?
Mikono.
Mikono kulingana na karama zao. Na kuwekewa mikono ni tendo la jibu la washiriki wa mwili kwa mapenzi ya kichwa chao, yaani Yesu, sio kuidhinisha au kuhalalisha kwa hilo. Kuchaguliwa kuliingia kutoka Ugiriki, si ndio?
Ndio.
Election came from Greece.
Ugiriki.
Yaani ukisikia hata eti wanachagua sijui CCM wanachagua mwenyekiti, huo ni uasi mara uasi. Kuchaguliwa au election came from Greece.
Greece.
Na wale Wagiriki ambao katika ukengeufu hawakuwa na roho. Yaani Wagiriki hawakuwa na nini? Na roho.
Na roho.
Anasema tumechagua wengi wape. Eti sauti ya Mungu ni sauti ya nini? Ya watu. Kwa sababu 30 wamekubali. Huo ni ushetani mara ushetani. Na kanisa la Mungu linapoingia kwenye uchaguzi ni waasi mara waasi. Nisikilizeni kwa makini. Anasema kwamba na wale Wagiriki anasema kwamba kuteuliwa, yani appointment. Hamjasikia kwamba eti rais amemteua nani?
Waziri.
Kuwa waziri ni uasi mara uasi. Anasema appointment came from Rome.
Rome.
Kuteuliwa kuliingia kutoka wapi?
Roma.
Rumi. Wakati mfumo wa kisiasa wa Kirumi katika mambo ya kanisa ulipofanywa wa kibeberu na askofu wa Rumi akawa kichwa. Matengenezo yalitupilia mbali uasilia wa kisiasa wa ukafiri wa Wagiriki na Warumi na kurejesha kanuni ya kiroho ya utaratibu wa Mungu. Alonzo T. Jones, Lessons from the Reformation, ukurasa 170 na 171. Unanisikiliza mwenyekiti wangu?
Ndio.
Na ninyi mnaonisikiliza, nasema appointment
Came from Rome.
came from Rome.
Rome.
Election came from Greece.
Came from Greece.
Yote hiyo ni uasi mara uasi. Wakati mwingine chaguo la kanisa sio chaguo la Mungu. Paulo walimkataa, ndio ilikuwa chaguo la Mungu. Kanisa linachotakiwa ni kuwawekea watu mikono kulingana na nini? Na talanta zao. Asema lakini kumekuwepo na ukengeufu mwingine tena, kanuni ya ukengeufu imepotezwa. Lessons from the Reformation, ukurasa 171. Na hiki ndicho ujumbe wa haki kwa imani wa mwaka 1888 ulikuwa unakemea na bado unakemea. Ukiona eti wachungaji tunaenda kumchagua president wa union, wale ni waasi tu. Waasi katika jina la nani? La Yesu.
La Kristo.
Kwa sababu kuchagua kwa kunyosha mikono ni makosa. Hao wanachotakiwa ni kumwekea mtu mikono kulingana na nini? Chaguo la Mungu. Na ndio maana watu wanatakiwa kumwitia Roho Mtakatifu ili awaonyeshe nani anayestahili. Mpaka kanisa limefikia stage hiyo, ndio nasema ni kanisa la Mungu. Lakini haya mengine naita ni madanguro tu. Ndio maana naita Babeli. Appointment, election, hapana. Na hili liliwashinda Waadventista wa Sabato, maana kila miaka 5 walikuwa nenda wapi? General Conference kuchaguana, tena wanahonga bana.
General Conference.
Unajua kwenye kampeni za uongozi, si ndio? Mimi nataka niwe president, tafanya haya na haya. Yani anawapa hata dola 5 5 wenzake. Anaenda na wapiga kura, ni ushetani mara ushetani. Eti tumepata mtu wa Mungu. Ngoja president akalipo miaka 3, ni shetani mara shetani. Kwa nini? Mfumo ule ni wa kishetani, ni msongo wa madaraka, wakati walitakiwa kumruhusu Roho Mtakatifu atawale. Anasema kwamba huyu Alonzo T. Jones anaendelea kusema hivi, katika kila dhehebu la wanaodai kuwa Waprotestanti Kanuni asilia ya Wagiriki na Warumi ya kuchaguliwa kwa mwanadamu na kuteuliwa inashamiri. Bado hawako katika uwiano, hata katika huku kutokuwa na uwiano. Ni baadhi tu ya wajibu ambao kwa ushahidi unaendana na kanisa unaoruhusiwa kuwa chini ya utawala wa kuchaguliwa au kuteuliwa kama mashemasi, wazee wa kanisa na wasaidizi au serikali. Lessons from the Reformation, ukurasa 171.
Moja.
Nadhani mmenisikia na huenda nadhani watu wengi hamjanielewa juu ya ujumbe wa haki kwa imani. Yaani haki kwa imani, maandiko katika Matendo ya Mitume anasema Mungu akaliongeza kanisa, si ndio?
Kanisa. Ndio.
Anasema ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi, manake the church was going at par. Kanisa lilikuwa linaenda sambamba na nani? Na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu
Mapenzi ya kanisa ndio yalikuwa mapenzi ya nani?
ya Mungu
Ya Mungu. Maana yake ni kwamba walikuwa hawakurupuki, kila kitu wanamuuliza Mungu unasemaje?
juu ya hili tufanyeje?
Hata kama ni kwa Urimu na Thumimu, yani omba mpaka Mungu amekujibu ndio usonge mbele. Lakini hii kukurupuka, twende tu kwenye uchaguzi fulani, hakuna. Hiyo ni ubinadamu tu, na ndio maana huyu binadamu anarudi kufanya makosa, kwa sababu katika kila hatua, kama umekuwa mzee wa kanisa, mchungaji, kila kitu mwambie Mungu, nifanye hili au nisifanye, mpaka Mungu aseme fanya. Hii mambo ya kukurupuka mimi sikubaliani nayo, na huu ndio ujumbe wa haki kwa imani. Alonzo T. Jones anaendelea kusema hivi: kutoka katika machafuko yote ya Babeli ya ukengeufu mkuu wa aina mbili uliochanganywa, yani Ukatoliki wa Kirumi na Uprotestanti, Kristo anawaita wote walio wake mwenyewe kwake katika kanisa lake mwenyewe ambalo kwa sasa analitakasa na kulisafisha kwa uoshaji wa maji na neno, kwa maandalizi ya kuwakilishwa kwa utukufu. Ufunuo 17:5, 18 na 4. Uhuru wa dini wote unaojulikana leo ama na watu binafsi au na serikali au na makanisa unatokana na matengenezo.
Amina.
Lessons from the Reformation, ukurasa 173.
Tatu.
Ellet J. Waggoner juu ya mamlaka yasiyostahili ya kikanisa anasema, kwa hiyo tunajifunza kutoka kwa maneno ya Mwokozi kwamba hakutakiwi kuwepo na kitu kama hicho katika kanisa la Kristo kwenye kutekeleza mamlaka kama inavyojulikana katika serikali ya kiraia. Kanisa liko katika uso mwingine tofauti kabisa kutoka kwenye serikali. Hakuna mfanano uwao wote kati yao. Ellet J. Waggoner, The Present Truth, England, Volume 9, namba 22, August 31, 1893. Ufalme wa Kristo ni kitu tofauti kabisa kutoka kwenye mawazo ya wanadamu ya serikali.
Damu
Alisema ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Tena anasema kwamba ufalme wa Mungu uko mioyoni, pale ambapo mbegu ya mbinguni inapochipuka, huo ndio, yani fulani atenda na fulani.
mwenu.
Ndio maana mimi sasa hivi nikimuuliza mtu uko tayari kukatwa kichwa?
Ndio.
Tuna ujumbe huu na ule, uko tayari kukatwa kichwa? Akisema niko tayari, haya njoo twende. Ukileta ujeuri tu kesho kapinduka, kumbe ulikuja kutafuta vya dunia hii, haya rudi duniani. Alisema yuko katika Present Truth tarehe 31 mwezi wa 8 1893. Wale wanaodhani wanafahamu utendakazi wa ufalme wa Kristo kwa kujifunza vielelezo vya kidunia wanaendelea katika njia ya makosa na wanafanya kazi gizani. Present Truth tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 1893. Yaani unatumia mifano ya kidunia ili kufanya kazi ya Mungu. Sijui strategic plan. Strategic plan, Mungu anaweza kumaliza kazi kwa siku moja. Kwa mfano, hivi wewe na strategic plan unaweza kumtoa Yesu kutoka mbinguni aje amalize kazi, atuchukue kwenda mbinguni? Strategic plan ni watu wameacha dhambi, wameamua kupiga ujumbe huu hadharani. Kuna wangapi wako tayari kukatwa vichwa?
Wachache.
Anasema kumbuka maneno ya Petro wa kwanza 5:3. Wazee wa kanisa au maaskofu anawasihi kutokuwa mabwana juu ya urithi wa Mungu, bali kuwa vielelezo kwa kundi.
Mungu.
Nasikia hapo?
Ndio.
Yaani nanyi nyote ni ndugu, sio mwingine siite. Unajua kuna mahali fulani nilifika, Wananiita mchungaji profesa, wanakuja mpaka kuniburashia viatu. Wananiona, yani mimi ni kwa Mungu kadogo. Hii ndiyo inaitwa ushetani. Yani anasema mabwana, yani mabwana juu ya urithi wa Mungu hawatakiwi, bali kwa kuwa vielelezo kwa kundi. Maana yake mchungaji au wa kwanza kukatwa kichwa, si ndio maana yake?
Kichwa. Ndio.
Yani president wa General Conference alitakiwa wawe mtu wa kwanza kukabiliana na nini? Yani kumtwanga, kumzabua makofi papa kwamba umekosea nini mambo yote, ili awe wa kwanza kukatwa nini? Kichwa.
Kata kichwa.
Na hapo ndipo uamsho utakuwepo, vinginevyo hakuna. Si mnamdekeza eh? Unajua naye ni mtu wa Mungu, wakati mimi nasema huyo ni mwakilishi wa shetani. Full stop.
Jesuiti.
Anasema hakuwezi kuwepo kwa hiyo katika kanisa la kweli la Kristo kitu kama hicho, mfano bwana askofu eh? Nasikia na SDA eti baba askofu, eti bwana askofu eh? Hiyo ni moja ya matunda ya mshikamano usio wa kisheria wa kanisa pamoja na ulimwengu. President Truth tarehe 31 mwezi wa 8 1893. Nasikia hapo jamani?
Ndio.
Bwana askofu, sijui baba mtakatifu, ni ushetani mara ushetani. Anasema kanisa la Kristo kama lilivyoelekezwa na Bwana mwenyewe ndiyo mahali pekee duniani ambapo uhuru, usawa na udugu vinaweza kudhihirishwa kikamilifu. Taabu kwa mahusiano ya kidunia yanayoundwa kwa kusudi la kuhamasisha uhuru na usawa duniani ni kwamba ni jumuiya za binadamu pekee zinazoongozwa tu kwa hekima ya mwanadamu na nguvu za mwanadamu, na kati ya wanadamu ubinafsi huelekea kutawala. Ndio maana nasema kwamba dhambi ni nini? Ni uasi wa sheria, lakini nasema dhambi ni ubinafsi. Yaani maana yake ni kwamba katika hii serikali ya anasema haki kwa imani, wengine kwanza. Eti ngoja nikuulize swali. Imewekwa hapa simu kwa mfano ya 500,000.
Ndio.
Na hapo ikaweka simu ya 1,000,000, simu janja.
Ndio.
Wewe unasema mko hapa labda watatu au wawili. Tuseme tuko wawili, si ndio hapa chumbani?
Ndio.
Haya, nani atakuwa wa kwanza kuchagua? Hebu niambie utafanyaje?
Lazima
Utaingia, utakurupuka ni wewe wa kwanza kuchagua au ni wa mwisho?
mimi nitakuwa wa kwanza.
Utakuwa wa kwanza.
Nikishakuwa kwanza lazima nichukue ile ya bei kubwa.
Uchukue ya bei kubwa. Maana yake hali kama hiyo ni ya kidunia, hujafanya nini? Hujaongoka. Haya, niulize swali la pili. Umelala njaa, si ndio?
Ndio.
Unamlilia Mungu, Mungu amenyamaza kimya.
Ndio.
Kukapambazuka asubuhi, unapita asubuhi unasema wewe Mungu sasa Elia ulimletea chakula, mbona mimi nakufa njaa? Jize ghafla akapita mtu bup, akadondosha hapo pochi yake. Kabla anaelekea kutokomea, ukaiokota ukakuta na 5,000,000. Utasema Mungu amenibariki au utaichukua na kumpelekea yule mwenye pochi? Hilo swali rahisi tu. Jibu tu kutoka moyoni, usianze kusema vya kuigiza.
Nikisema kutoka moyoni. It depend. Naweza nikampelekea akanipa kidogo au napo nikaenda kutumia.
Ukachukua zote, si ndio?
Yes.
Na alafu unasema Mungu amenibariki, si ndio? Hakuna cha Mungu amenibariki. Wajibu ni huu. Chukua ile pochi, fanya nini? Bwana, umedondosha hii pochi yako, naomba uchukue. Kama atakupa hapo sawa, asipokupa bado umetenda yaliyo ya adili kwa Mungu. Endelea kumwomba Mungu, wewe ndio unajua nitakula namna gani. Haya, simu mbili zimeweka, simu janja sijui hii ya 500,000, hii ya 1,000,000.
Amina.
Nani atapenda simu hii? Usiende kukurupuka, nipe mimi kwanza. Hata kama ulikuwa una mkulima bendi mbili, wewe mwambie rafiki yako, chagua unayoona ni njema uchukue, si ndio hivyo?
Ndio.
Akisha chukua ya 1,000,000 sawa, na wewe njoo uchukue ya nini? Ya 500,000.
500,000.
Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Unanielewa?
Ndio.
Yaani serikali ya Mungu. Ngoja tuje tuingie kwenye ujumbe wa nini? Wa agano la milele, ndio mtanielewa. Asema cheo kama kinavyojulikana kwa wanadamu hakijulikani kwa kanisa la Kristo. Nanielewa?
Ndio.
Hakuna kitu kama hicho, mfano mtu mmoja kujiweka mwenyewe juu ya mwingine au kuruhusu mwenyewe kuwekwa mahali kama hapo au kufikiriwa. Yaani cheo, eti sijui eti president, sijui katibu, vitu hivyo kwa Mungu havijulikani. Hiyo inaendana na wakuu wa ulimwengu huu, lakini maneno ya Kristo haitakuwa hivyo kati yenu. Ninyi nyote ni nini?
Ni ndugu.
Ndugu. President Truth tarehe 31 mwezi wa 8 1893.
Tatu.
Unaona huo ujumbe wa kwa imani?
Ndio.
Ndio.
Kanisa la SDA halina mambo ya vyeo vyeo hayo.
Inayo.
Sasa hili nayo ni kanisa la Mungu.
Si kanisa la Mungu.
Kwa hiyo ni sinagogi la shetani, sawa?
Ndio.
Imepungua kwenye ujumbe wa haki kwa imani. Na ndio maana nakwambia hawatatoka wafanye nini?
Badiliki.
Waupokee. Akasema Kristo alitoa nafsi yake mwenyewe, na kwa hiyo ubinafsi hauna sehemu katika mwili wake, yani kanisa. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamutafuti? Yohana 5:44. Present Truth tarehe 31 mwezi wa 8 1893. Unaona, huyu ni Ellet Waggoner, kwamba maana yake ubinafsi ufe.
Ndio.
Yaani kwa mfano kama ni cheo kanisani, sijui president, mimi ndio wa mwisho, wachukua wengine, si mimi na mimi Mungu amenipa talanta yangu, lakini ninapoona watu wanakimbia sijui niwe president niwe katibu, ujue hao ni mashetani katika sura ya nini? Ya wanadamu. Kwa hiyo kanisa la SDA doesn't qualify, yani liko nje kabisa, linafuatisha taratibu za nini? Za kidunia. Kumbuka tarehe kwenye kauli hizi na Ellet J. Waggoner 1893. Hii ilikuwa ni miaka mitano tu baada ya ujumbe wa mwaka 1888 kuletwa na Waggoner na Jones pale Minneapolis. Mamlaka ya kikanisa yasiyostahili ilikuwa sehemu ya ujumbe wa thamani sana ambao Bwana aliwapa wachungaji Waggoner na Jones. Ilikuwa ni sehemu kuu zaidi ya ujumbe uliokataliwa hatimaye na bado unakataliwa leo. Eti leo useme kwamba eti we president urudi uwe umfagia choo. Inawezekana kweli? Yaani watu wakiona hata gari ya president mwingine anataka eti afungue mlango ili boss afike.
Haiwezekaniki.
Yaani umeshaenda kwenye makambi, wanawake wanajigonga gonga kukaangiza, wakati ambapo huyu ni mtu wa kawaida
Na pia wanavunja kanuni kwamba atakayetaka kuwa kiongozi kwenu awe mtumishi.
awe mtumishi.
Manake wewe katika kanisa lako ukiona kwamba wewe ndio unamtumikia kiongozi, baadaye ya kiongozi akutumikie, hiyo piga X kubwa sana, tena nyekundu.
Yaani unaona mtu anataka eti ajibembelezeshe kwa nani? Kwa president. Eti tena wengine wanasema unikumbuke katika ufalme wako. Umeshaona hiyo? Umeshasikia? Eti fulani tena nilipoenda huko Kigoma, nikaona siku moja nilikuwa na president, wengine waha wakawa wanakuja wanasema nyakubaho. Maana eti nini maana ya nyakubaho?
Nyakubaho wakuwepo.
Mfalme uishi milele.
Uishi milele.
Yaani wanaona president akisha kuwepo, mfalme uishi milele.
Nyakubaho.
Yaani kumbe upagani wa Babeli umesharudi kwenye kanisa la Mungu. Kasema Ellen White alithibitisha sehemu ya tatu ya ujumbe wa 1888 mamlaka yasiyostahili ya kikanisa. Sasa huyu ni mjumbe wa Mungu alithibitisha. Mnamo Mei 1, 1895 akiandika ushuhuda kwenye barua kwa O.A. Olsen, Ellen White alithibitisha sehemu ya tatu ya ujumbe wa mwaka 1888 juu ya mamlaka yasiyostahili ya kikanisa. Hakika hii barua ya ushuhuda imejumuishwa katika za Ellen G. White 1888 Materials inayothibitisha uhusiano wa barua hii kwa ujumbe wa mwaka 1888. Katika barua hii ya ushuhuda Ellen White alieleza kwa sehemu. Nisikilize sasa. Hebu nisomee hapo. Kumbuka walipoona Ellen G. White ameungana na Alonzo T. Jones na Ellet Waggoner, wakaona peleka huyu wapi? Huyu Uingereza, huyu Ellet Waggoner.
Peleka
Haya, huyu Ellen G. White peleka Australia ili yabaki anawanga vizuri pale Yerusalemu, Pale Marekani.
Australia.
Yakavuruga vuruga huu ujumbe wa haki kwa imani, na matokeo yake 1900 ingetukuta mbinguni, imekuta watu ndio wamekazana katika kuanga. Hebu nisomee hapo sasa.
Hapa ni kutoka kwenye kile nukuu ya Ellen G. White letter to O.A. Olsen dated at Hobart. Inasema, sasa limekuwa ni kusudi la shetani lililodhamiriwa kuondoa sura ya Yesu na kumwongoza mwanadamu kumwangalia mwanadamu na kumtumaini mwanadamu na kuelimishwa kutegemea msaada kutoka kwa mwanadamu.
Ya Yesu. Mwanadamu kwa mwanadamu.
Kwa miaka mingi kanisa limekuwa linamwangalia mwanadamu na kutegemea mengi kutoka kwa mwanadamu, lakini halimwangalii Yesu ambaye ndani yake matumaini yetu ya uzima wa milele yamejengwa. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, Mungu alileta kwa watumishi wake, yani Waggoner na Jones hapo, ushuhuda ulioleta ukweli kama ulivyo katika Yesu, ambao ni ujumbe wa malaika watatu katika mistari ya pekee ya wazi.
Haya.
Hii inapatikana kwenye Ellen G. White Letter to O.A. Olsen dated at Hobart, Tasmania, May 1, 1895. The Ellen G. White 88 Materials, ukurasa wa 1338.
Haya, sasa ngoja niulize swali, sawa? Mwanadamu anamwangalia mwanadamu. Hili nalo ni kanisa la Mungu? Hapana. Kwa sababu tunataka kumwangalia nani?
Haiwezekani.
Na Yesu anasema anayetaka kuwa mkubwa awe wa kwanza kuosha miguu.
Mwangalia Yesu. Yenu
Yaani aliye mkubwa awe wa kwanza kuwa nini?
kwa chini.
Ukisoma Ellen G. White anasema kwamba wale walioitwa wachungaji kipindi cha nini cha Wawardens walikuwa ndio wa kwanza kukatwa vichwa. Leo hii wanataka wapate nini? Police escort, wanaenda Ikulu. Hapo wanajua ujumbe wa haki kwa imani.
Hapana.
Na ujumbe wa malaika watatu maana yake lazima kiburi cha mwanadamu kifanye nini? Kishuke.
Kishushwe.
Je, kiburi kimeshuka?
Bado kinaendelea kukua.
Yaani sio kwamba kinaendelea kukua, kinakuwa kama mikia ya mbuzi. Unajua mkia wa mbuzi ni mdogo tu, na ukimfukuza kwenye shamba la mahindi anasogea sentimita ngapi? Yaani viburi vyao vinazidi kila siku kuongezeka na yani hawana tofauti na mapapa. Kumbuka kuwa kutokana na kwamba kwa miaka mingi kanisa limekuwa linamwangalia mwanadamu na kutegemea mengi kutoka kwa mwanadamu, na kwa sababu kanisa lilikuwa halimwangalii Yesu, kwa sababu hiyo Mungu alileta kwa watumishi wake ushuhuda ulioleta ukweli kama ulivyo katika Yesu.
Yesu
Moja, Mungu alileta kwa Waggoner na Jones ushuhuda. Mbili, sababu ya Mungu kuleta ujumbe huu maalum ilikuwa ni kwa sababu kanisa lilikuwa linamwangalia mwanadamu badala ya kumwangalia Kristo.
Kristo.
Tatu, ukweli huu Ellen White aliueleza ni ujumbe wa malaika watatu katika mistari ya pekee ya wazi.
Tatu. Wazi.
Nimesema kwamba pochi inatupa, unaichukua, unampatia. Yaani wizi usitamkwe kwenu. Wewe kiongozi wa dini unayechukua masurufu, sijui unachukua mapato fulani, unajilipa mwenyewe, unajenga nyumba za kupanga. Yaani hayo ni madhambi tupu. Yaani mimi nilipokuwa nafanya kazi ya walimu, nakumbuka enzi hizo namuita kifaru mchungaji Godson anasema, mwanangu, nenda pale Same ukachukue sijui vifaa vya kufundishia hivi na textbook. Ananipa shilingi ngapi? Shilingi 20,000. 20,000 zilikuwa ni hela nyingi. Nikienda huko mjini nikishafika nanunua yale madaftari, sijui na textbook, chaki, kila kitu namaliza. Pale ile gari tulikuwa tunaita ya Koso ni na nini, ilikuwa ni Isuzu tani 7 zile za buruburu.
Ndio.
Napanda kwa shilingi ngapi? Ilikuwa ni shilingi 3 tu. Shilingi 3 kwenda, nauli ya kwenda, nauli ya kurudi 3. Nimefika pale hotelini na kunywa hapo chai ya shilingi 2. Zile zingine zote nakuja tena, yani sipotezi hata senti. Nafika pale mezani namkuta Pastor Godson, Pastor shikamoo, marhaba, umerudi? Nimerudi. Vipi umenunua? Hivi hapa, na pesa zilizobaki hizi hapa. Natoka hapo sina hata shilingi 100 ya kwenda kula jioni na nahitaji, lakini nimeweka wapi? Mezani. Nilipoambia walimu wenzangu, hata nilipomwambia yule Kabonde, yule treasurer, kwa mwalimu umerudisha zote. Kwa haturudishi bwana, tuna nikasema sasa mimi nilikuja hapa kwa Sabato kujifunza usabato, inakuwaje tena? Mimi najua kwamba akisha kupa shilingi 20,000 natakiwa ununue vyote urudishe. Sasa
Baada ya kuwa usabato unajifunza tena wizi.
yani mimi ile dini ilinishinda. Sasa na huyu Pastor Godson kila siku sijui alinionapo nini tu bwana. Mwalimu, naomba ukanisaidie kununua hiki. Yaani hata hela ni hawa watu namna gani? Maana yake ni kwamba uaminifu unatakiwa. Yaani jamani, mtu kanipa pesa, jengea nyumba au simamia hiki. Ukishamaliza hiyo kazi, zinazobaki zirudishe, sio halali yako. Ukishazichukua ni hela za laana. Maana kila kazi unayoifanya lazima iwe na kitu kinachoitwa nini? Blessing, baraka. Kuliba hakuna baraka. Haya, anasema sehemu ya tatu ya ukweli huu ilikuwa ni kemeo ya mamlaka ya serikali ya kanisa. Sababu kwa nini hii sehemu ya tatu ya ujumbe ilikataliwa wakati huo na sasa lazima kuwa wazi kwa msomaji. Kwa nini watu wanakataa ujumbe wa haki kwa imani sehemu ya tatu, yani undue ecclesiastical authority, mamlaka yasiyostahili ya kikanisa? Ni kwa sababu wanapenda kutawala, kupeana utukufu wao kwa wao. Kukamilishwa kwa watakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kumwandaa Mkristo kupokea muhuri wa Mungu na kumwagwa kwa mvua za masika.
Kukamilishwa kwa tabia katika kizazi hiki cha mwisho kungeandaa watu wa masalio wa Bwana ili kusimama wakati wa kipindi cha mapigo saba ya mwisho bila mwombezi kati yao na Baba yao wa mbinguni. Jones na Waggoner pia walifundisha kuwa mstari wa kina wa ujumbe wa mwaka 1888 ulikuwa kwamba kazi hii ya kukamilisha tabia ya mawasalio ingewastahilisha kwa ajili ya kubadilishwa.
Amina.
Yaani Yesu ndiyo mtawala. Anasema dhamiri yako itakwambia hiyo ni dhambi, ukishaifanya tayari uko nje ya mstari. Kwa hiyo hawa wakishakamilishwa ndio watakuja kwa kitu kimoja, na ujumbe huu wanaukataa. Eti wanasema tuombe Mungu atupe mvua za masika. Mvua za masika wakati juzi imepiga hela, wakati juzi ilikuwa na mchepuko, eh? Yaani mvua za masika haziwezi kuja. Mvua za masika zinakuja wakati unapokuwa umewekwa huru, we ni independent. Yani sizini kwa sababu huo sio utamaduni wangu.
Amina.
Hela imekuja mikononi mwangu. Kwa mfano, mtu aniwekee milioni 30. Unajua pale Morogoro nikasemaje? Huyu mtu ananijua kweli? Anaweka hizi hela zote kwangu. Angejua kwamba hata hela yake hata moja siri. Yaani mimi bwana, mimi kama roboti. Ukanipa hela kwamba chukua hii milioni 20 ikahubiri Injili, inakwenda huko huko. Na niwaambia hapo kwenye mkutano, hata mniue hata senti si wapi. Yaani mtu ameniambia nunua Biblia 15 wapelekee hao watu. Wewe unaenda hujaona mtu anachukua pesa ya Biblia 10 anawapelekea watu Biblia 10. Pesa ya Biblia 5 anakula. Alafu anasema kazi ya Mungu inakwisha. Hapana. Maana ya ujumbe wa haki kwa imani ni uaminifu 100 kwa 100. Alonzo T. Jones na kukamilisha kwa watakatifu haki ya milele. Unaposikia haki ya milele maana yake once sealed, sealed for eternity. Kisha ikiwa muhuri, wewe ni mali ya Mungu, hutendi dhambi tena. Haki ya milele, kumbuka, sio haki kwa ajili ya leo natenda dhambi kesho, na haki tena natenda dhambi tena. Hiyo sio haki ya milele.
Amina.
Nasikia The Consecrated Way to Christian Perfection, ukurasa wa 123. Yaani haki ya milele. Wanaposikia haki ya milele, siri ya Mungu kufunuliwa, maana yake umewekewa muhuri, umekoma kutenda dhambi. Yaani sealed for eternity. Mambo ya utapeli tapeli wa kila namna husiki. Anasema haki ya milele ni haki inayoletwa ndani na kukaa milele katika maisha yake aliyeamini na kutubu, na ambaye bado anaamini zaidi na kupokea haki hii ya milele mahali pa dhambi yote na kutenda dhambi kote. Hii pekee ndiyo haki ya milele. Huu pekee ndio ukombozi wa milele kutoka dhambini. Na baraka hii isiyoelezeka ni zawadi ya rehema ya Mungu kupitia huduma ya mbinguni aliyoianzisha kwa niaba yetu katika ukuhani na huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni. The Consecrated Way to Christian Perfection, kurasa 123. Kadhalika leo sasa hivi, wakati inapoitwa leo kuliko kabla, neno la Mungu kwa watu wote ni tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliowekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanya upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Matendo 3:19-21. The Consecrated Way to Christian Perfection, kurasa 123. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa haki kwa yani, unasimama mwenyewe, ni Roho Mtakatifu ndiye anaongoza kila kitu.
Kwa imani.
Yani kila hatua unayokwenda, Mungu nifanyeje leo, umeniamsha nifanye lipi? Yani wewe sio wewe, bali wewe uko chini ya utawala wa nani? Wa Roho Mtakatifu wa Bwana. Na huo ndio ujumbe wa haki kwa imani.
Kwa imani.
Uko tayari hata kusema hata mniue sifanyi. Eti
Ndio.
hapa mtu anakuambia tupige nini? Shamba la bibi, si ndio?
Ndio.
Tupige nini? Pesa. Kuna milioni 6 hapa, si ndio? Tugawane milioni 3 3. Unasemaje?
Hapo nikamcheka.
Aya, nikuletee issue ya kanisani, si ndio? Si ni kanisa la SDA kwa mfano. Tunachangisha pesa ya kujenga nini?
Kanisa.
Kujenga kanisa.
Ndio.
Haya, tunakaa huku, leteni kwa kazi ya Mungu, leteni kwa kazi ya Mungu. Hey, Yesu anakuja, tumjengee Mungu kanisa. Haya.
Matajiri pale wanaanza kutoa pesa, sawa? Milioni 3, milioni 5, milioni 10. Magufuli akaja sio akachangia nani semi trailer ya sementi. Haya, wanaanza kuchanga. Tuko kwenye kamati ya tuliokuwa kamati ya nini? Ya fundraising. Tuko wangapi?
Ndio.
Tuko 6, si ndio?
Ndio.
Au 5. Na president yuko hapo, si ndio?
Ndio.
Na nielewa, nisikize, haya ndio yanayotokea kanisani. Hela mlizokusanya ni milioni 170. Si wale wametoa tu, kwani kuna anayejua zimetoka ngapi?
Hakuna.
Mmekusanya milioni 200. Milioni mia ngapi?
200 na simenti mshapewa.
Ehe. Zimeshaingia hapo na ninyi ndio kamati, si ndio? Wewe ni bwana mdogo sawa, na mimi ni bwana mdogo. Kuna hapo president, si ndio? Baba askofu, si ndio? Anakuambia hivi, milioni 150 tunazitolea taarifa, si ndio?
Ndio. Milioni 20 zinazobaki.
Milioni 50 zinazobaki hatutolei taarifa. Unauliza zinakwenda wapi? Nasema nyamaza, lazima tule vitu. Utachukua hapo milioni 3 na fulani atachukua hapo mimi president atachukua hapo milioni 15 maana karibu nazeeka.
Ndio.
Utafanyaje? Hebu nipe jibu tu hapo mara moja. Na hiki ndicho ambacho Alonzo T. Jones alikuwa anakemea ubinafsi. Utafanyaje? Jibu hapo mara moja.
Lazima ukitolee taarifa kwa waumini na waumini wapate kuamua.
Amesema bwana mkubwa bali baba askofu amesema milioni 150 tunazitolea taarifa. Tutasema tumekusanya pesa hizi tutajenga kanisa hivi na hivi. Ile milioni 50 anasema hizi hatutolei taarifa.
Kwa uaminifu.
Wewe unauliza sasa, wewe kwa sababu ndio umeingia huko kwenye hiyo job, umeingia kwenye hiyo kamati leo unauliza na hizi tunafanyaje?
Ndio. Anakuambia tunagawana.
Hizi hapa tunagawana, wewe utapata milioni 3, ili ya mimi kwa sababu ndio president, wewe utapata milioni 12 au 15.
Kwa uaminifu sitokubaliana naye, badala yake
Yaani ukikataa siku hiyo, yani tunakunyonga hapo hapo.
tunakubali kufa sasa katika imani.
Maana kwanza ukitoka hapo ukapeleka hiyo siri, maana yake president asiaminike. Utafanyaje bana?
Lazima ufe. Ila bora kufa kwa ukweli. Upokee ufe.
Hapo ndio vijana wengi wa Kikristo huwa wanaanguka, wanashindwa mtihani. Tena wewe mwenyewe wakati hata kiatu huna, Suruali yenyewe utadhani imetafunwa na kondoo.
Mama mwenye nyumba nakupigia hodi.
Milioni 3 na mwenye nyumba anakudai kodi, ungefanyaje bana?
Nijaribu hilo. Ila bora kufa.
Kama una roho ya Mungu utakubali kufa, lakini kama huna roho ya Mungu unachukua milioni 3 tena nasema Mungu ni mwema sana, ametubarikia, amefungua njia.
Ndio. Umefungua njia.
Haya, nisikilize sasa. Huyu tuje kwa Ellet J. Waggoner na kuwakamilisha watakatifu. Anasema kwamba tunatakiwa kuwa tunakesha juu ya wazo kwamba kufutwa kwa dhambi ni kama tu kupitisha sponji juu ya ubao au kuingiza katika leja ili kulinganisha mahesabu. Huku sio kufutwa kwa dhambi. Review and Herald, Septemba 30, 1902. Kuchana karatasi kutoka kwenye kitabu au hata kuchoma kitabu kilicho na rekodi hakufuti dhambi. Dhambi haifuti kwa kufuta maelezo yake zaidi kuliko kutupa mbali Biblia yangu motoni kunavyoweza kukomesha neno la Mungu. Review and Herald, Septemba 30, 1902. Kufuta dhambi ni kuiondoa katika asili, nature yako, nafsi ya mwanadamu. Yani kufuta dhambi maana yake asili yako ya ubinadamu.
Ndio.
Kuiba, yani nisiibe, nisizini, yani wanawake unaona, ulishaona? Yani maana yake ndio umefuta nini? Dhambi.
Kufuta dhambi.
Waggoner alikuwa hafundishi mwili mtakatifu hapa. Alikuwa anarejea kwa tabia, yani asili ya mwanadamu, sio mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu utabadilishwa wakati Yesu atakapokuja, sio tabia yake. Tabia inatakiwa kubadilishwa sasa. Damu ya Yesu Kristo husafisha kutoka katika dhambi zote. Miili yetu ni mifereji tu mpaka mchanga kwenye ufukwe na mto wa uzima. Picha zimefanyizwa juu yetu sisi na dhambi. Review and Herald 30, tarehe 30 mwezi wa 9 1902. Kwenye ufukwe wa bahari, wakati unapoona kipande laini cha mchanga, hisia yako ya kwanza ni kuweka alama fulani juu yake, kuandika herufi fulani juu yake, kisha bahari huja juu na kila wimbi linalopita juu yake husaidia kuondoa kabisa picha mpaka inapokuwa imefutwa kabisa. Review and Herald tarehe 30 mwezi wa 9 1902. Hata hivyo, chemchemi ya uzima kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu itaosha na kufuta picha za dhambi juu yetu sisi.
Review and Herald tarehe 30 mwezi wa 9 1902. Yani dhambi uliyoipenda, kwa mfano unapenda picha za pornography, unapenda uzinzi, vile vifutika katika nini?
Pornographic songs.
Vifutika katika kichwa. Kompyuta unayo, sijui ni simu janja, lakini wazo hata la kufunguliwa halipo. Yani una njaa, huna hela ya vocha, lakini mtu anakuambia tupige milioni 10. Hapana, siko tayari. Na hiyo ndio dini ya Yesu, ambayo katika kanisa hii religious elite wao wako tayari kupiga pesa za washiriki, ni shamba la bibi.
Amina.
Alafu nasema eti Mungu tupatie mvua za masika, zitakuja. Niambie tu mwenyekiti wangu, niambie toa, hebu nieleze kwa dakika mbili.
Haiwezekani.
Kweli Mungu atamwaga mvua za masika wakati we president unapanga kupiga pesa sijui nini? Mungu atamwaga mvua za masika?
Haiwezekaniki.
Inabaki ni vitabu tu kuandika mvua za masika, tuombe siku 40 za mfungo, hakuna kitu.
Kwa sababu yeye ni mwovu, ataendelea kusifia na waovu wengine na hata kemea dhambi ambayo yeye mwenyewe anaifanya.
Anasema kuja siku za kuburudishwa bwana, yani shati yani hebu ngoja kwanza, integrity na character, sawa? Hebu niambie integrity na character tofauti yake ni nini? Yani integrity uadilifu, character tabia, kuna tofauti gani?
Integrity, tabia na uadilifu.
Kuna tofauti gani?
Tabia ni asili ya ndani. Uadilifu unaweza kuwa mwadilifu yani kwa kutii, lakini ikawa sio asili ya ndani.
Hapana, umekosea bana. Sikiliza, integrity au uadilifu ni vile Mungu anavyoniona. Hata kama hayupo, amesema tupige bomu, nasema mimi siko tayari.
Ndio. Hapana, unakuwa kama Yusufu.
Uko kama Yusufu, lala na mimi, unaacha hata kanzu naiacha.
Hapana, Mungu ananiona. Ndio.
Yaani nifanye dhambi kama hii. Alafu tabia tunaweza tukakuona kwamba ni mchungaji, president mtakatifu, kumbe ni shetani mwenyewe, yani devil incarnate, linapiga hela za mission.
Jesuit.
Sasa hiyo ndio Ellet Waggoner anasema hapana, tunatakiwa kufuta dhambi. Anasema kwamba kufuta dhambi ni kuiondoa katika asili zetu ili tusiijue tena. Anayeabudu pindi akisafishwa, kusafishwa kwa dhahiri kwa damu ya Kristo, hana tena dhamiri ya dhambi, kwa sababu njia ya dhambi imetoweka kutoka kwao. Review and Herald tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 1902. Uovu wao unaweza ukatafutwa, lakini hautapatikana. Imetoweka milele kutoka kwao. Ni ngeni kwa asili zao mpya, na hata kama wanaweza kukumbuka ukweli kwamba wametenda dhambi fulani, wamesahau dhambi yenyewe, hawafikiri kuitenda tena. Review and Herald tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 1902. Mnanielewa jamani?
Ndio.
Ujumbe wa haki kwa imani, undue ecclesiastical authority, mamlaka yasiyostahili ya kikanisa. Manake nisimame mimi mbele za Mungu na niwajibike. Yaani Roho Mtakatifu niongoze unakopenda niende. Yaani eti unaposema siwezi kupata shida.
Ndio.
Yesu alipata shida afu nasema usipate shida. Namalizia anasema hii ni kazi ya Kristo katika patakatifu pa kweli ambapo Bwana amepajenga na sio mwanadamu. Patakatifu ambapo hapakufanyizwa kwa mikono, lakini paliletwa kuwepo kwa wazo la Mungu. Unajua patakatifu hapo ni nini? Moyo wako na moyo wangu ni nini?
Oh. Patakatifu pa Mungu. Hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu?
Patakatifu pa Mungu. Anatakiwa ili aweze kukaa hapo, mawazo yote machafu yote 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 yaondoke. Yaani Roho Mtakatifu, yaani mwili wako sio wa kwako, ni mwili wa nani? Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Anasema mmenunuliwa kwa nini? Kwa vitu vya thamani sana. Roho Mtakatifu akishapatawala, mawazo yote machafu akwambia tupige bomu, mimi niko radhi kulala njaa.
Amina.
Sio kama mnanielewa.
Ndio.
Kuna watu wananiambia tunakupa shilingi milioni 500, legeza nini?
Ongeza ujumbe.
Legeza ujumbe milioni 500.
Mafundisho fulani na haya hatutaki.
Naambia yani hata leo hata hela ya vocha sina na hela ya chakula sina. Kwa swala kama hilo, hey, haiwezekani. Siwezi kubadilika. Yani maana yake umebadilika kitabia. Yani wewe sio tena wa dunia hii. Wewe ni wa nani? Wa mbinguni.
Mbinguni.
Sasa mtu anaponiambia eti rudi kwenye kanisa la Mungu, eti kanisa la Mungu ni lipi?
Kanisa la Mungu. Lile lenye ujumbe wa Mungu na linalotii sauti ya Mungu.
Yaani mjumbe ana ujumbe na anafanana nini na ujumbe.
Na nafanana na ujumbe.
Wewe unayesema rudi kwenye kanisa la Mungu, wewe mwenyewe unawanga Yerusalemu, nije nirudi huko Babeli tena?
Tuwange wote.
Yaani mimi ukitaka nirudi kwako, unajua niwaambia siku moja, zingekuwa ni siku za Elia.
Ndio.
Siku za Elia alifanya nini pale Karmeli?
Aliwachinja manabii wa uongo.
Manabii wa Baali Pamoja na makuhani aliwachinja 850 siku hii.
Moja.
Kwa hiyo maanake hawa viongozi wanaoendelea kupiga pesa kwenye shamba la bibi, wanaendelea kujinemesha baada ya kuwa mfano na kielelezo, chinja wote saa 6 za mchana. Anza kufundisha washiriki wa kawaida kwamba kuna Mungu anayetaka tuwe hivi. Hapo ndio unaweza ukafanya nini? Ukaleta uamsho. Bila hivyo hakuna. Tutaendelea kesho, tutamalizia. Nipende kuhitimisha. Ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yatengenezeni mapito ya Bwana, inyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja hakika, na atausambaratisha upagani wote na kuimwaga chini hiyo mvinyo ya Babeli, yani Utatu Mtakatifu. Shida hizi zote za ubinafsi, kutaka madaraka, sijui election, appointment, zimetoka kwa nani? Kwa Shetani ambaye ni mwanzilishi wa nini? Wa Utatu Mtakatifu. Anasema wapasheni mataifa habari, angalieni, hubirini juu ya Yerusalemu, yani kanisa la SDA, ya kwamba walinzi wanatoka katika nchi ya mbali, wanatoa sauti yao juu ya miji ya Yuda. Yeremia 4:16, ili andiko litimie, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Jiwe.
Mathayo 24 mstari wa 2. Vikanisa vyenu vya fahari ambavyo mmejenga kwa ajili ya ibada na siku ya Sabato mnakwenda kujimwambafai, vyote vinakuja kubomolewa au kuchomwa moto. Hata miaka 5 ni mingi tangu leo, kwani yamefichwa machoni penu na wachungaji wenu hawatatoka wawaambie, maana wamelewa mvinyo ya Babeli. Ujumbe huu unaoleta wa haki kwa imani, wa kuacha dhambi, usimame kama ulivyo mbele za Mungu. Wengi wanauchukia, wanataka yani waabudiwe. Alafu nasema mnyama wa mnyama, mnyama papa. Papa ni mnyama au hao wachungaji wetu ndio wa mnyama? Ukiona mchungaji yote anakuelekeza eti General Conference ni sauti ya Mungu, ujue huyo ni nani? Ndiye mnyama, ndiyo papa mwenyewe. Tubuni mkaigeukie Injili ili msiangamie kwa hukumu inayokuja karibuni. Unakaa kutetea dini. Dini haisaidii kitu kama hukumu, kama hakuna matunda mema. Zaeni matunda mema ndiyo mtaweza kustahimili siku ya mwisho. Kilio cha viongozi wa dini na serikali ni usitaje dini za watu, wala viongozi wa dini, wala viongozi wa serikali.
Viongozi wa
Yaani hata ukienda kuomba kibali cha kuhubiri wanakuambia usitukane dini za wenzako, usitaje dhambi za viongozi.
usitukane dini za wenzako.
Kwa nini wanasema hivyo? Ni watenda dhambi wakuu, wametengeneza koloni la kujihami. Yaani wanadhani, naambieni safari hii patachimbika, dhambi zenu zitatangazwa pale wapi? Kwenye mlima wa Kilimanjaro. Tuone mtapitia wapi. Ni mawili. Kama Mungu yupo aliumba dunia hii, hakuna hata mwanadamu mmoja atakayepona. Hiki ni kichaka cha karanga kwa sungura anapokuwa anajificha. Unajua kichaka cha karanga na sungura nani mrefu?
Hakitoshi. Sungura ni mrefu.
Sungura ni mrefu, lakini anaficha uso wake, anadhani humuoni. Yaani hawa viongozi wanaposema usitaje dhambi za watu, maana yake waendelee kufanya dhambi hadharani.
Nadhani
Uhuru huo umeupata miaka ya nyuma, lakini karibu utafungwa, ambapo lazima upigwe kama huachi dhambi. Acha kudharau na kudhani kuwa mahubiri ya Dr. Tula hayana maana, kwani hayuko katika usharika wako. Hili ni kanisa jingine la saa 11. Wengine wanasema hata eti una washiriki wangapi? Eti unategemea niwe na washiriki wangapi?
wanataka kujua maslahi yao yamefika wapi.
Yaani wanataka wasikie kwamba ninapohubiri hivi eti na wafuasi takriban 5,000 au milioni 5, tuna washiriki milioni 10. Hicho hakuna tofauti na Chama cha Mapinduzi kingine. Yaani ukiwa na kanisa likubwa, yani hiyo ni Chama cha Mapinduzi, zidumu fikra sahizi za mwenyekiti wa CCM, pale hakuna mtu anaenda mbinguni. Kwa nini? Wanakuangalia wewe kama Mungu wao. Hii Final Movement washiriki wako wengi, lakini wengine watakuwa wanabudia kwenye choo, wengine mapangoni, maana ukweli huu ukihubiri kila mmoja anakuchukia. Mapadri wengi watabatizwa kwa jina la Yesu na kuchukua taji zenu ninyi mnaokaa kujidai ati ni kanisa la masalio, huku hamzai matunda. Wachungaji wengi wa kirokole na Waislamu watabatizwa kwa jina la Yesu na kuacha fundisho la mashetani la Utatu Mtakatifu mbele yenu na kuja kuzichukua taji zenu. Mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe. Tokeni huko, maana saa ya kurejea nyumbani imewadia. Haijalishi ni kanisa gani, tokeni huko. Kama kanisa lako lina fundisho la Utatu Mtakatifu, toka.
Toka tena saa 6 za mchana mbele yao, huenda watajitambua kuwa ni waasi. Usitoke hivi hivi, toka na zaka zako na sadaka zako zilete huku ili tuhubiri ujumbe wa kilio kikuu. Sio kwamba lazima uje kwangu. Mimi nasema toka, uwe huru. Sasa hivi kanisa, yani president wake, kiongozi mkuu ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Hata tokea wapo Martin Luther, hata tokea wapo William Miller, Yuli Kivingo, maana hii michakato mikubwa yote imethibitisha kuwa haifai kwa sababu watu walianza kumwangalia nani? Papa wao mpya. Wale walio tayari kwa ajili ya ubatizo katika jina la Yesu, karibuni, njooni mbatizwe. Njooni mchukue taji za hawa Sabato, maana wamebaki na kiburi cha dini, hati kanisa la masalio, na huku hawazai matunda. Hata ujumbe wa haki kwa imani hawaujui.
Hawana.
Sasa wewe unakuwaje na uchaguzi, unakuwaje na appointment kuteua, wakati haki kwa imani inapingana huu ujumbe? Njooni padri, njoo mchungaji wa SDA, njoo shehe, njoo ubatizo kwa ubatizo wa kweli, lakini usitegemee kwamba utakuwa na kanisa kubwa na fahari. Unapokuja kubatizwa, tegemea na kukatwa kichwa na kufukuzwa nyumbani na kufukuzwa kazi. Wewe mshiriki wa SDA, toka katika hiyo meli ya Laodikia, yani MV Laodikia, kwani ina matundu mengi na kesho inakwenda kuzama baharini. Elia anavirejesha vyote, ikiwa ni pamoja na ubatizo kwa jina la Yesu. Yaani huu ujumbe nao uleta ndio ujumbe wa Elia. Yaani ujumbe maana yake achana na kila doa la dhambi, usimame kama Mungu anavyokuona. Ndio tunaita integrity and serenity, yani uadilifu na utulivu katika neno. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 tu kwa rejareja. Ikiwa unachukua vingi kuanzia nakala 100 utapata kwa shilingi 2,500. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi, nasema ndio mwalimu leaders, waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Yumkini walikataa ujumbe wa haki kwa imani, na leo wanaokataa kabisa, maana wanataka wawe kama nani? Papa wa Vatican, na ndivyo walivyo. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki, ni utangulizi tu ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi na zaidi ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuhudumia. Namba za simu zinapita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti na mitandao ya kifedha ya akaunti yote inapitishwa hapo kwenye skrini. Karibuni tena kesho ili tumalizie somo hili la ujumbe wa haki kwa imani. Naomba tupige magoti. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili. Huu ni ujumbe wa haki kwa imani, na ni kitu ambacho wengi wasingependa kukisikia, maana hata hao wanaotoka huko SDA Katoliki wanadhani kwamba tuna papa mwingine hapa. Tunachotaka Mungu ni wakuangalie wewe tu ili wakaweze kukufuata katika amri unazozitoa. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu.
Pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.